A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam. Amma ba'd. Tuna furaha kuungana tena katika kikao chetu cha mazungumzo ya kila siku ya Jumapili kupitia mtandao wa Zoom. Kama kawaida, siku ya Jumapili wakati kama huu huwa tumebahatika kupata mgeni maalum ambaye huja kuzungumza na sisi mambo mbalimbali yanahusiana na jamii yetu ya Lamu kwa jumla. Leo tuna bahati ya kumpata ndugu yetu Dr. Majid Hobeni. Majid ni ama Dr. Majid ni mtu ana khibra katika mambo ya jamii na mambo ya taalim na uongozi kwa jumla. Kwa hivyo leo tutakuwa naye katika mazungumzo akitufahamisha maudhui muhimu ya uongozi na wafuasi maskini, umaskini wa kiuchumi na umaskini wa kifikra. Jina langu mimi ni Bahsan Aidarus nikishirikiana na wenzangu Abdulkadir Muhammad na Muna Abshir. Tuna furaha kualika tena katika kipindi chetu cha leo, na kama ilivyo ada, kabla hatujaanza kipindi, kwanza huwa tukifungua kwa dua maalum ambayo husomwa na mmoja katika waliohudhuria kikao cha leo. Kwa hiyo kama kuna mmoja wetu hapo atajitolea kutulia dua inshallah, basi tuko tayari sisi, tutasubiri, ama hata mgeni wetu kwa heshima yake akiamua yeye kutilia dua pia ni sawa, tutaitikia amin inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin, amin. Shukran Dr. Majid. Kama ilivyo ada, kipindi kina awamu tatu. Awamu ya kwanza tutampa mgeni wetu wa heshima leo dakika 2 za kauli yake ya utangulizi, kisha tutaingia awamu ya pili ambayo ni ndio rasmi ya maswali ambayo yamepangwa kwa siku ya leo. Kisha baadaye awamu ya tatu ni tutapokea maswali kutoka katika walioshiriki, na kuna jinsi mbili za kuuliza maswali. Utainua mkono, tutakupa fursa ya kumuuliza mgeni swali moja kwa moja, au utaandika swali lako katika chat box na tutasoma swali hilo, na insha Allah mgeni atapata fursa ya kukujibu swali lako au mchango wako wote ulionao siku ya leo. Kwa hiyo bila kupoteza wakati nitamkaribisha ndugu yetu lakini kwanza kabisa kumshukuru kwa dhati kwa kutumia wakati wake. Tunajua ni mtu ambaye ana mashughuli mengi, amefungika na mambo mengi, lakini akakubali wito wetu na uwalishi wetu kushirikiana na sisi siku ya leo. Kwa hiyo tumshukuru kwa niaba yangu mimi, niaba ya waandalizi wa kipindi hiki na wote walioshiriki. Tunakushukuru sana Dr. Majid Hobeni. Tutakupa dakika 2 za kwanza za kauli ya utangulizi. Hata dakika 1 ukitaka, dakika 2, kisha baadaye tutaingia katika maswali rasmi inshallah. Bismillah.
Bismillah. Kauli ya utangulizi labda niweke kauli ya Imam Ali radhiallahu anhu akisema kada alfakru an yakuna kufran, huenda ufakiri ukakurubiana na ukafiri. Hivyo tukiwa tuzungumza umaskini, tuzungumza shida za umaskini, tujue Uislamu wachukulia ufakiri na umaskini ni msiba katika jamii, wafaa kupigwa vita.
Shukran sana Dr. Majid kwa kauli hiyo muhimu sana. Ufakiri au maskini ukaribia kuwa ni ukafiri, subhanallah. Okay. Tutaingia sasa katika awamu yetu ya pili na ndio awamu rasmi ya maswali. Na leo nimewashikilia ndugu zangu. Kawaida huwa kuna mtu wa kutanguliza, kisha kuna wa kuuliza maswali, kisha kuna na awamu ya tatu, lakini leo wameshikika. Kwa hivyo mambo yote nitafanya mimi binafsi insha Allah. Bila kupoteza wakati wote nitamkaribisha ndugu yetu Dr. Majid na swali la kwanza. Tungependa atueleze Dr. Majid ni nani haswa, amezaliwa wapi, amesoma wapi, amekulia wapi na taaluma yake ni ipi, kwa mukhtasar tu, yani briefly.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nafikiri ni ada kujieleza, japo si muhimu sana kueleza mambo mengi kuhusu binafsi mimi. Umuhimu zaidi ni mazungumzo ambayo tutazungumza. Lakini mimi naitwa Majid Hobeni, mzaliwa Myabogi, na asili ya Myabogi, asili ya Mbojimwali, asili ya Tundwa na Siyu pia. Naweza kusema labda naweza kuwa na asili ya Mogadisho pia. Ama kuhusu mambo ya kusoma, mimi nimefanya PhD katika mambo ya curriculum development Islamic University, yani ni International University of Africa, Sudan. Nikafanya masters pia kuhusu mambo ya curriculum development Omdurman Islamic University, Khartoum. Nikafanya masters pia ya comparative religion ambayo ni kuhusu Uislamu na Judaism na Christianity, International University of Africa, na masomo mengine mengi ambayo tukieleza tuweza kuchukua muda mrefu saa hizi. Naona tukitosheka hapo yatosha, Bwana Dr. Idarus. Shukran, barakallahu fik.
Asante sana, asante sana Dr. Majid kwa taarifa hiyo. Bila shaka tumeona kwamba ni mtu ana kisomo cha hali ya juu, mashallah. Mungu azidi kumbariki na kumwongezea ilmu. Tukiingia katika maudhui yetu ya siku ya leo, Dr. Majid, unwani ni uongozi na wafuasi maskini, umaskini wa kiuchumi na umaskini wa kifikra. Labda utueleze kwa ufupi tu, yani mnasaba wa uongozi na umaskini huwa inakuwaje kawaida?
Naam, katika maisha ya wanadamu kawaida huwa kuna viongozi, na katika maisha ya binadamu pia huwa kuna tabaka za jamii, kuna maskini, kuna watu wenye uwezo hali ya juu, kuna watu wa hali ya katikati. Sasa sisi tukizungumza mambo uongozi na umaskini, twakusudia la kwanza kwamba siku zote wenye kufanya viongozi wawe viongozi ni watu maskini, wanatumiwa hasa katika system za demokrasia. Wale maskini ndio wanaotumiwa na kuwa ngazi za kufanya watu wawe viongozi, na ulazimika sengine pengine maskini abakie katika umaskini wake ili kila siku kupatikana viongozi wa aina fulani. Lau maskini atatoka katika umaskini, pengine huenda akaleta revolution ya kutaka uongozi mzuri zaidi. Kila jamii yenye uongozi mbaya, lazima hiyo jamii iwe imegandamizwa kupitia kiuchumi na imegandamizwa kupitia pato lao la kifedha, na automatic mtu ambaye amegandamizika kupitia pato la uchumi lake, fikra zake zinaangushwa kabisa, kwa sababu hamu zake zinakuwa ziko sehemu fulani, tutakuja kuzieleza baadaye.
Shukran, shukran Doktor. Swali la pili, kwa nini viongozi, kwa sababu umetufahamisha kwamba mara nyingi maskini ndio wanaofanya watu wapate uongozi, kwa hiyo wana mchango mkubwa katika uchaguzi wa kiongozi wa aina yoyote katika tabaka zote za maisha. Kwa nini viongozi hupenda wafuasi maskini au wanyonge zaidi?
Hilo ni swali kubwa sana Bwana Idarus. Kabla hatujaenda kujibu swali hili, sisi ilikuwa tuzungumza uongozi, kwanza tuchukue uongozi katika misingi yetu ya kidini na tuchukue umaskini katika misingi ya kidini, alafu tuje kuizungumza katika misingi ya kijamii yetu ya Lamu.
Sawa sawa.
Nafikiri katika sunna ya Mungu katika ardhi, aliposema kwamba yeye analeta khalifa katika ardhi, alileta khalifa kuja kutawala na ni uongozi tayari.
Na Mwenyezi Mungu alipomwambia malaika inni jailun fil ardi khalifa, khalifa ni kiongozi ambaye atakuja kufanya kuitengeneza ardhi na kuiamirisha ardhi na kuweka vitu viwe sawa katika ardhi. Kwa hivyo asli ya mwanadamu kuja katika ardhi alikuja awe kiongozi. Sasa swali inaweza kuja, huyu mwanadamu ni kiongozi wa nani katika hii ardhi? Sahihi, huyu mwanadamu ni kiongozi kwanza, ni na kiongozi wa nafsi yake mwenyewe na watu wake. Kama Adam alayhi salam alikuwa ni kiongozi kwa watoto wake wakati jamii ni ndogo ya kibinadamu. Baada hapo, kila jamii inapokuwa viongozi wanakuwa wengi, na aina viongozi, kuna aina nyingi ya viongozi. Kuna uongozi ambao una malengo ya kutumikia jamii na kuna uongozi ambao una malengo ya kutumikia maslahi ya viongozi wenyewe. Uislamu, nadhara ya Uislamu au maono ya Uislamu juu ya uongozi, Uislamu umeleta uongozi kwa malengo ya kutumikia jamii. Jamii itumikiwe na iwe unganishwe, jamii iwe kitu kimoja, na watu waweze kusaidiwa palipo na shida, watu waweze kuinuliwa kiuchumi. Ndio utaona Uislamu una falsafa ya sadaka, ina falsafa ya zaka, kwa sababu hizi zaka hazikusanywi na mwingine yoyote isipokuwa na kiongozi. Sadaka pia kukiwa na dola ama kukiwa na serikali ambayo yaweza endesha Kiislamu, huwa zasimamiwa na serikali pia upande mwingine. Kwa hivyo malengo ya Uislamu au malengo ya Mungu kuleta watu duniani na kuleta uongozi katika dunia ni watu kuweza kushikana na kuweza kulindwa wasije kupotea. Lau Idarus, lau watu waachwa na bila kuwekiwa viongozi, waachwa wenyewe tu, basi ardhi ingeleta ufisadi mkubwa. Lau mtu dhalimu ambaye anaweza piga mwenzake akamuua akaachwa hivi hivi, kwa hakuna kiongozi wenye kulinda amani ya watu. Lau mtu aweza kuiba, hakuna kiongozi mwenye kulinda mali ya watu. Lau mtu aweza kufanya uchafu mwingine wowote, ufisadi katika ardhi, kuvamia misafara ya biashara, kuvamia maduka ya watu, bila uongozi maisha ya binadamu yaweza kuwa katika matatizo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta uongozi katika dunia, na Mwenyezi Mungu akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ukhalifa wake ni kulinda maslahi ya binadamu wao kwa wao, kwa sababu baadhi ya wanafalsafa wanasema mwanadamu ni kiumbe kawaida yake ndani ya roho yake chapenda shari na chapenda unyanyasaji. Sasa Bahsan, umekuja na swali lingine, waniuliza kwa nini viongozi wapenda raia ambao ni wanyonge. Nafikiri hilo ndilo swali ambalo twafaa kulijadili saa hizi. Kwa nini raia wanyonge ndio wanapendwa ama raia maskini ndio viongozi wengi wanawapenda?
Naam, naam, ndio.
Sababu ni nyingi za kufanya viongozi wapende watu wanyonge, hasa viongozi.
Labda samahani Doktor, samahani, labda kabla hatujasonga hapo, yani tueleze yani umaskini kwa mafuhumu pana zaidi.
Naam,
Umaskini sasa, ukizungumza umaskini na unyonge, ni umaskini wa aina gani? Wa uchumi, wa fikra, wa akhlaq, wa umaskini kwa jumla, huwa umekusudia nini katika maudhui ya leo?
maskini Bwana Aidarus, watu wanaofahamu mara nyingi umaskini wanajulikana ni maskini ni mtu ambaye hana pesa mfukoni, mtu ambaye labda hana chakula. Huo ndio umaskini unaofahamika na watu wengi kwamba huyu ni maskini, lakini kihakika hata fikra pia zinakuwa maskini, na fikra zinakuwa maskini pindi mfuko utakuwa maskini. Kuna uhusiano mkubwa baina ya fikra maskini na mfuko maskini. Yule mwenye mfuko maskini, mfuko ukiwa mtupu hauna kitu, mara nyingi hukosa nafasi ya kufikiria mambo ya maendeleo katika maisha yake, kubakia katika hali ya kufikiria nitakula nini, ama mwenye nyumba atakuja kunifungia nyumba lini, ama afikirie watoto wangu wataenda shule vipi, ama afikirie mimi ni mgonjwa nitajitibu vipi. Sasa huyu fikra zake zafungika hapa mahali padogo pa pa kuishi kwake na kula kwake na kulala kwake na matibabu yake akiwa mgonjwa. Hili ndilo linamfanya yeye siku zote awe fikra zake ziko hapa peke yake. Sasa mtu ambaye atakuwa fikra zake ni kula, fikra zake ni namna vile atalipa nyumba, fikra zake ni vipi atajitibu akiwa mgonjwa, hawezi kuwa na fikra za maendeleo ya jamii ama ya maendeleo yake kujikomboa katika hali ya umaskini. Ndio nikasema kuna uhusiano mkubwa baina ya umaskini wa kiuchumi na umaskini wa kifikra. Kwa hivyo mtu ambaye ana umaskini wa kiuchumi, si wote, lazima tufahamu vizuri Dr. Basa. Tusichukue kwamba kila maskini wa kiuchumi basi ni maskini wa fikra. La, kuna maskini wa kiuchumi na fikra zake ziko sahihi, na huyu ni yule ambaye anajielewa kwamba umaskini si ila ya kumtia dosari yeye awe mnyonge, na aweza kuwa na mawazo yake na aweza kuwa huru. Lakini yule ambaye atakuwa na njaa, hata kadhi kuambiwa la yahkumu wa huwa ghadban, kadhi hahukumu akiwa na njaa, akiwa na hasira. Hivyo hivyo pia ukiwa na njaa, ukimweka jaji akiwa na njaa utakia hukumu ni shida pia, hawezi kuhukumu jaji akiwa njaa. Kwa hivyo hapa twakimbia kumuondosha jaji asihukumu watu akiwa na njaa, kwa sababu aweza akatoa hukumu ambayo sio, kwa sababu fikra zake zimekuwa affected na mambo mengine ambayo yako ndani. Sijui wanipata mpaka hapo Dr. Basa?
Kwa uzuri sana, kwa uzuri sana, mashallah.
Na
Naam, sasa basi turukie lile swali letu. Tushafahamu kwamba umaskini wa kifikra mara nyingi chanzo chake huwa husababishwa na umaskini wa kiuchumi, ndaa, kukosa, yani kukosa mambo yanaweza kukidhi mahitaji ya msingi yani. Kama alivyopanga Maslow katika ile hierarchy of needs. Kuna zile basic needs kisha zimepangana. Si siku yangu kueleza, ni siku yako wewe leo. Nimependa kuitaja tu hiyo nukta.
ndio.
Kwa hivyo mwanadamu akikosa kukidhi mahitaji yake ya msingi, kula, kuvaa, mahali pa kuketi, yani nyumba, basi hata fikra mara nyingi huwa zimepoteza mizani, ndivyo tulivyokufahamu. Sasa kwa nini basi hao viongozi wakawa wakati wote wao wawapenda hawa ambao wana umaskini wa kiuchumi? Labda utufahamishe Doktor, sababu yake haswa ni ipi?
So, tuna sababu kadhaa tuweza sema bahsan, viongozi wapenda watu ambao ni maskini kiuchumi kwanza, kwa sababu hao watu ni rahisi kuwa control. Sababu ya kwanza, kucontrol jamii ambayo haina njaa ni shida, mpaka kiongozi awe mwerevu ndio aweze kuicontrol jamii haina njaa, kwa sababu haina mawazo ya kupigana na tumbo lao, ina mawazo ya revolution na mawazo ya maendeleo na wanajua haki zao. Lakini watu walio na njaa ambao wapigania tumbo siku zote ni shida sana kuelewa hukuki zao. Hawana hata nafasi ya kuzisoma hizo hukuki zao, hawana nafasi za kufikiria kamwe hizo haki zao. Nafasi yao kubwa walionayo ni kufikiria vipi waweza kula wao, vipi waweza kupata ajira, vipi waweza kupata kulipa nyumba. Alafu lingine ambalo lipo ambalo wanasiasa wanalipenda sana kutegemea wafuasi maskini. Wale wafuasi maskini mara nyingi huwa wawategemea wale wanasiasa, wawategemea katika kula. Na hapa ni jambo kubwa sana, mimi nataka nizungumze na sitaki nifahamike vibaya kwamba nazungumza kuhusu labda fulani ama fulani, nazungumza vitu general vile vile mambo yako. Utaona wengi katika wanasiasa hutumia chakula kama silaha ya kuwalewesha wale wafuasi wao. Wengine hutumia sadaka pia kama silaha ya kuwalewesha wale wafuasi zao, na hizi sadaka zimeleta shida sana kwa jamii. Ona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia katika msikiti akiwa yuwaswali, Akapata bwana mmoja yuwaswali vizuri kwa khushu kali. Mtume akamuuliza, ni nani huyu? Akaelezwa huyu ni fulani bin fulani, huwa yasumu layl, yaqumu layl wa yasumu fi nahar. Kazi yake huyu bwana huswali usiku na mchana hufunga. Mtume akauliza, nani anayempa chakula huyu? Wale masahaba wakasema kuna ndugu yake wafanya biashara ndiyo yunfiq alayhi, ndugu yake ndio humpa chakula. Mtume akasimama na akawa amebadilika sauti yake na uso wake, akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la akhuhu khairun minhu, huyo ndugu yake ni bora kumliko yeye. Yani ndugu yake amekuwa bora kuliko mtu ambaye usiku uswali usiku mzima na mchana mzima yeye kazi yake ni kufunga. Mtume akakasirika akasema la akhuhu khairu minhu, huyu ndugu yake ni bora kumliko yeye, kwa sababu huyu yuko katika hali ya kujifanya yeye ni mcha Mungu kupitia kufunga mchana na kuswali usiku. Kwa riwaya nyingine anasema Mtume anasema akhuhu a'badu minhu, ndugu yake anafanya ni mcha Mungu zaidi kumliko yeye. Kwa hivyo hii njaa ambao watu huwa mara nyingi hutegemea sadaka za wanasiasa. Wanasiasa waite watu majumbani kwao, labda wawalishe, wengine wategemee zikiwa kuna tende za Ramadhani ndio waanze kutumia njia za kugawanya watu wapatikane wao ndio waonekane kwamba wao ndio wanawatendea watu wema. Wengine wachukue michele labda mpaka waanze kugawanyia watu, wengine wachukue vitu vingi, yani badala watu kuinuliwa kiuchumi na kutolewa katika hali ya kupewa, wawe watafutiwe njia za kujipea wenyewe. Watu watumia njia za kuwalisha, na Uislamu unakataa mambo haya kwa sababu Mtume SAW sallam atuambia kwamba la yahillu sadaqa lighaniyin au lidhi mirratin sawiya, si halali kupewa sadaka mtu tajiri au mtu mzima, hana, si mgonjwa wala hana udhaifu, si mwanamke labda, wala si mjane, si mgonjwa wa afya, mtu una afya yake nzima, awe azunguka omba sadaka. Na ni culture imezoeshwa na wanasiasa na watu wetu kwamba watu wakae wakingojea sadaka kupewa, na wale wanaotoa sadaka kwa wingi ama wanaotafuta sadaka kupelekea watu, hao ndio wanaokuwa wanasiasa bora kwetu na watu huwapenda zaidi, kwa sababu watu wamelelewa katika maisha ya uvivu na kutaka kuishi kupewa sadaka na kulishwa. Na hiki ni chanzo kikubwa cha kuilemaza jamii. Mimi naweza zungumza labda jamii ya Lamu ndo tunaizungumza zaidi, na sisi Lamu tunajua kwamba Lamu si kaunti maskini. Tutakuja kuzungumza mbele tukieleza vile watu wa Lamu waweza kusaidiwa kuinuka kiuchumi, waweza kusaidiwa kufanya kazi na kufanya biashara zao, na resources ambazo ziko Lamu kwa watu wetu zikatumika vizuri, watu waweza kutoka katika ufukara ambao wako nao. Lakini tukirudi pale pale kwamba kwa nini hawa wanasiasa au viongozi hupenda watu maskini, moja ni njia ya kumanipulate wao, kuwakoroga na kuwatumia kinjia za maslahi yao na kuwafanya kwamba siku zote wawe wahitaji misaada. Hapa kuna jambo moja nani Bahsan, tuweza kulifikiria sisi tukasema, tuseme kwa nini tuseme watu wasipewe sadaka, wasipewe chakula, na watu wahitaji, watu wana njaa. Tutasemaje wasipewe? Mimi sisemi watu wasipewe, watu wapewe, lakini watu wafundishwe kufanya kazi. Ukienda baadhi ya vijiji, Dr. Bahsan hapa, mimi nazungumza through experience, nazijua sehemu, baadhi ya sehemu, watu katika vijiji, watu wanachuki baina yao kwa wao wengine, ule anamchukia yule, yule anamchukia yule. Kwa sababu gani? Sadaka inakuja kwa mtu fulani, mtu fulani hatupi sisi, sisi tunapewa kidogo. Wengine hawampendi kiongozi fulani, anasema kiongozi fulani akija sadaka zake hatupi sisi, humpa mtu fulani na mtu fulani hatupi. Sasa Imekuwa ni matatizo makubwa kwa jamii hii, jamii ambayo iko wanyonge, na wanasiasa wana take advantage na hii hali ambayo iko kwa watu. Alafu lingine ambalo wanasiasa au viongozi hupenda watu maskini, watu maskini hawana pressure ya reform, hawana akili ya reform, kwamba wataka serikali yao hiyo hivi, serikali wafanyie hivi, tunataka maendeleo haya, hawa ni watu siku zote wao hutosheka na mwanasiasa. Bahsan hapa tuseme Bahsan ni mbunge wa Lamu, akiingia Lamu hapo akiwa na shilingi 500 500 zake, akianza pwani pale mpaka kufika nyumbani kwake, akigawanyia wale vijana barabarani, basi huyu ndiye kiongozi wa kupigiwa makofi kwetu. Bahsan ni kiongozi akiwa na programu yake, pengine atafute milioni 5 ama milioni 3 kila baada ya Ramadhani ama muda gani, anunue mchele, anunue sukari, aanze kugawanyia watu vijumbani kuwapea, basi Bahsan ni kiongozi wa kutosha, kwa sababu wao hawana pressure reform, hamu yao kubwa ni chakula. Alafu lingine ambalo wanasiasa ama viongozi hupenda viongozi maskini, wafuasi maskini, hutumia sana foreign aid kama tool ya kuwanyanyasa hawa watu. Watu waweza kwenda kwa mashirika ya kutoa misaada hapa, mashirika ya kutoa msaada kule, wakakusanya kusanya. Sasa huyo akienda kwa watu ambao hawana sukari ya kupika chai ama hawana unga, basi wanakuwa ni mahiro hao, ni wanasiasa wakubwa katika jamii. Lakini kiukweli hawasaidii jamii, hawa wanaangamiza jamii kwa jumla. Kwa hivyo nimetaja baadhi ya sababu ambazo kwenda tukasema hizi ndizo zinafanya baadhi ya viongozi kupenda wafuasi maskini. Ni baadhi ya sababu za kupelekea wapende, kwa sababu hawana mawazo ya reform, hawana shida ya kutaka kuchagua viongozi wazuri. Viongozi wazuri ni wale ambao watawapelekea chakula majumbani, ni wale watawapa sadaka, ni wale wataenda kuomba sadaka kwa wingi, ni wale watawatafutia michele, watafutie sukari, watafutie mafuta, wapelekee. Hiyo imeisha kwao. Nafikiri sijui mpaka hapo tuelewana Bwana Bahsan.
Naam, tumekuelewa kwa uzuri Dr. Majid, na umezungumza kwa uwazi sana, na naona umelenga moja kwa moja katika zile nukta ambazo ni za msingi zinazosababisha hii hali ambayo sisi tuko nayo kwa sasa.
Naam.
Lakini pia naona umemili zaidi katika kuwapa makosa viongozi kwa mambo wanayoyafanyia jamii. Yaani kwa mfano kama hiyo misaada inavyokuja, tunaona ni kweli bila shaka kuna baadhi ya viongozi ambao hata misaada wao hulenga zile sehemu zao za kura. Hapa mimi nina kura nitazipeka hapa. Na uongozi hapo tukimaanisha uongozi wa siasa, kwa sababu kuna ngazi tofauti za uongozi, lakini tumelenga katika uongozi wa siasa. Kwa hiyo tumeona hayo hufanyika, lakini ukiwasikiza viongozi pia, Dr. Majid, utawasikia wakikwambia bwana, lakini hawa watu wenyewe ndio hutukera. Asubuhi nitapata message, nitapata simu, mtu atakuja ofisini ama hata barabarani atanisimamisha, niambie ana shida kadhaa kadhaa kadhaa, mtoto wake amefukuzwa skuli, paa lake limevundika, nyumba kadhaa, hajala, hajafanya kadhaa. Kwa hivyo wao wenyewe ndio hutupeleka sisi katika yani ndia hii ya kuwafanya wao wawe ni wenye kuomba kila siku. Waonaje kauli hii au fikra hii, Dr. Majid?
Ni sahihi ndani Bahsan. Unajua ndo nikakwambia mimi mara kwanza uongozi ni kitu kimeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza mteremshe Adam katika ardhi, amejalia kuwe na uongozi baina ya binadamu wao kwa wao ili kulinda maslahi ya watu. Na kiongozi akiwa ni mwenye kulinda maslahi ya watu, kiongozi mwenye kulinda maslahi ya watu ni kiongozi ambaye ataweza kutoa watu katika hii. Sisi tutazungumza kuhusu fikra maskini.
Naam.
Usisahau Bahsan kwamba tutazungumza kuhusu fikra maskini.
Sana.
Hilo nalolizungumza ni moja katika fikra maskini. Fikra maskini kivipi yani? Fikra maskini kwamba sisi tutegemee viongozi kwa vile wanataka kura kwetu, basi tuwaambie kwamba mimi nataka sukari asubuhi. Ni fikra maskini. Tutegemee kiongozi kwa vile mimi nataka kura kwake, yeye anaomba kura kwangu, basi nimwambie nilete mchele na sukari, atafute sadaka zilete.
Badala sisi kuenda kutafuta njia ya watu kuinuka kiuchumi, wao watu wawe hawaombi tena, watu wanajitafutia wenyewe. Na kwa vile uongozi sasa umekuwa ni biashara, si uongozi kwa maslahi ya watu, ni kila mtu na grupu yake wanajiunda kutafuta uongozi kwa maslahi yao wenyewe binafsi, japo hutia ndani kidogo kwamba wao wanajali jamii zaidi kuliko kujali maslahi yao. Lakini ukweli wa maneno, wengi katika tunaotafuta uongozi huwa jambo la kwanza ni maslahi yake mtu wewe mwenyewe binafsi, na watu wetu wahitaji kutolewa katika haya matatizo ya mawazo finyo, ambao mawazo maskini, na viongozi hulazimika kikweli, tuweza kuwalaumu na kwa hawawezi kulaumika, hulazimika kwa sababu Bahsan hapa akitaka kura Mkomani lazima awe na mfuko mzuri wa kutafuta hizo sadaka watu wazipate, na akitofanya hivyo hapati. Lakini sisi kama jamii tuweza kukubali kukaa kuishi hivi siku zote kwamba jamii yetu hutegemea sadaka ili ndo atoe kura? Jamii yetu yategemea nani ana uwezo kwenda kuokota sadaka nyingi kutuletea ndo aonekane ni kiongozi. Jamii nani ana uwezo wa kutugawanyia shilingi 200 200 ndio tumuone kwamba huyu ni kiongozi. Mimi hapa nataka kuleta mfano mmoja Qur'ani uliuleta kuhusu Jalut na Talut. Jalut na Talut ni katika Banu Israili. Walimuomba mmoja katika mitume wao kwamba ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, hebu tuchagulie na sisi kiongozi ama mfalme tupigane kwa ajili. Wakaambiwa maneno mengi, hatutaki kupoteza wakati kuzungumza maneno hayo yote hayo. Pale tunapotaka sisi, Mungu alipowaambia inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malikan, Mungu amewachagulia huyu Taluti ndiye mfalme. Walisema anna yakunu lahul mulku alaina, vipi? Haiwezekani, kwa nini awe mfalme kwetu huyu? Walam yu'ta sa'atan min almal. Kwa hivyo hii story ya kwamba wahitaji pesa, viongozi lazima wawe na pesa, haikuanza kwa kina Bahsan na kina Abdul Qadir hapa, hapana, toka mbali kwamba moja katika ila alizopewa Talut aliomba walam yu'ta sa'atan min almal, hana pesa huyu, lakini Mungu akachagua kwamba misingi ya kuchagua Talut ni kwamba Mwenyezi Mungu amemzidishia elimu na amemzidishia nguvu za kimwili ambazo zaweza kuendesha ufalme. Sasa mi nijiulize mimi na niulize wenye kusikiza pia. Sisi mara nyingine huwa tunataka uongozi na tunataka kuongoza jamii, na jamii ishaondoka katika mambo ya kuongozwa. Jamii yataka kuongozwa na ile ile falsafa ya Kiyahudi ile kwamba anna yakunu lahul mulku wa lam yu'ta sa'ata min almal, na ni falsafa ya kila mahali saizi. Sidhani kwamba mwerevu mwenye akili kiasi gani duniani aweza kuwa kiongozi bila kuwa na mali ya kutosha. Lazima awe na mali ndio kiongozi. Kwa hivyo hata akiwa mjinga, lakini lazima awe na mali. Sisi tuweza kupata kiongozi ambaye hafai kuwa kiongozi, lakini ana mali na yale mali yake yakamfanya awe nani? Yawe kiongozi. Ndio sengine hawa viongozi, Bwana Idarus, mtu akisha kuchaguliwa akiwa kiongozi, katika akili yake huwa afikiria kwamba yeye ndiye mwerevu kushinda watu wote katika ile jamii. Na si kweli, si kweli kwamba kwa sababu umechaguliwa wewe ni mbunge ama wewe ni nani ama ni nani, basi wewe ndiye mjanja wao ama ndio mwerevu wao. Hapana, huwa kuna watu werevu zaidi na hawapati nafasi ya kuchaguliwa kabisa. Kuna watu wana uelewa wa uongozi, wana uwezo wa kuongoza bora zaidi, lakini hawapati nafasi ya kuchaguliwa kwa sababu hawana nafasi ya pesa. Sijui tuko pamoja nani Bahsan?
Sana.
Siku moja nikupe kisa kimoja na wanipata ama niko network iko mbali?
Sana, tukusikia. Tukupata vizuri sana.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Endelea tu.
Haya, siku moja Bwana Idarus nikutolee kisa kimoja kueleza kwamba si lazima ukiwa kiongozi udhani kwamba wewe ni mwerevu kushinda watu wengine. Wasema jamaa, kuna mfalme mmoja alikuwa apenda sana kuwinda, Bwana Idarus. Sasa alikuwa na tabia akitaka kwenda kuwinda kwanza humuuliza waziri wake wa hali ya hewa, ambia vipi leo kuko vipi? Ule waziri wa hali ya hewa amwambia leo ni kuzuri, tuweza kwenda kuwinda. Sasa siku moja akamuuliza akamwambia, vipi leo tuweza enda kuwinda leo? Akasema naam, leo hali ya hewa ni mzuri.
Wakatoka, mfalme akachukua wake zake na watoto wake wasichana, wakaenda. Mara ghafla hali ya hewa ikabadilika kwa kuonyesha vibaya sana, matope mengi. Mfalme akakasirika, akasema unaambia kwamba hali ya hewa ni mzuri. Mara ghafla wakaona kijijumba kidogo msituni, wakakifuata kwenda kujificha ile mvua. Walipofika wakapata jamaa kazi yake ni kukata kuni, amekaa na punda wake. Akamuuliza, mbona wewe hujaenda kukata kuni leo? Akamwambia, leo mimi niliona hali ya hewa si mzuri, ndio sikutoka. Ule bwana akamwambia, mfalme amuuliza, ulijuaje? Akamwambia, mimi niko na huyu punda wangu hapa, akiinua masikio asubuhi akisimama huwa anajua kutanyesha, akilalisha masikio basi hujua leo hali ya hewa ni mzuri, naweza kutoka leo. Kwanza asubuhi punda wangu ameinua masikio. Ule mfalme akamwangalia ule waziri wake wa hali ya hewa, kisha akamwangalia punda, kisha akamwambia waziri, kwanza leo nimeshakufuta kazi mimi, na kwanza leo nimechagua punda ndiye atakuwa waziri wa Kwa hivyo zingine si uwerevu ndio unaofanya mtu awe kiongozi, na wala si ujinga ndio unaofanya mtu awe asipate nafasi ya uongozi. Mimi najua tuko na marafiki wengi ambao ni werevu, leo wapata nafasi ya uongozi waweza wakabadilisha Lamu.
Jazakallahu khairan daktari, umeeleza umetueleza kwa upanufu sana na kutufahamisha mpaka tumefahamu. Natarajia na wasikilizaji pia tuko pamoja katika kumfahamu Dr. Majid anayotueleza siku ya leo. Tushaliona tatizo doktor. Tatizo ni pande mbili: viongozi ambao wapenda kuchukua advantage ya kubakisha watu katika umaskini ili ni shortcut yao kufikia uongozi kila mara, na pia tumeona kuna mchango kiasi fulani kwa hawa hawa maskini kuwafanya hawa viongozi wazidi kuwafanya wao maskini. Sasa hii jamii yetu ina watu wa aina tofauti tofauti na ina watu, narudia, kama nilivyotaja nyuma, wa tabaka tofauti tofauti. Kwa maoni yako Daktari, wewe waona ni nani haswa wanaostahiki kutafuta ama kuleta sulhu japo kwa uchache wa jambo hili au wa shida hii ambayo jamii yetu, wewe umetuambia, umetumia nafikiri ni neno munasib zaidi, ni culture ambayo imejengeka katika jamii yetu. Ni nani haswa anayefaa kuanzisha mabadiliko ya fikra?
Naam, Darus, mi kwa maoni yangu kwanza sisi wacha tu wapongeze viongozi wetu kwanza, ili tusifahamike kwamba sisi tuko katika kuwaponda sana. Sisi tuko katika kueleza hali yetu ya jamii ambayo iko. Sisi mashallah tuko na viongozi wazuri na wanajituma vizuri na wanafanya kazi vizuri.
Alhamdulillah.
Na wanapojituma vizuri na wanapofanya kazi vizuri, haina maana kwamba hakuna kasoro kwao, hatufai kuzizungumza kasoro. Sisi tunazungumza zile kasoro ambazo ziko, na viongozi wanatoka kwa jamii, na vile jamii ilivyo ndio viongozi wanapotoka. Hakuna kiongozi atatoka mbinguni aje atumathilishe sisi. Ikiwa watu wa Lamu ni warevu, watapata kiongozi mwerevu, kwa sababu ule kiongozi anatoka kati yao, sio? Ikiwa ni watu wa katikati pia watapata mtu wa katikati, kwa sababu kiongozi anatoka kwao. Kwa hivyo sisi sote tuko katika hali moja, na vile viongozi wetu walivyo ndio sisi tulivyo. Tabia za viongozi wetu ndio tabia za watu wetu. Katika uongozi nani Bwana Idarus na jamii, mfano tuwe na kiongozi ambaye ana mawazo makubwa kupita kiasi kushinda jamii yake, ana maono marefu, ana fikra kubwa, ana mtazamo mkubwa wa maisha. Huyu ni kiongozi yuko. Kiongozi huyu hupata tabu sana kuamiliana na watu ambao fikra zao na mawazo yao na hali zao ziko chini. Kisha kuna jamii iwe na mawazo makubwa kushinda ule kiongozi ambaye yuko. Una ule kiongozi ambaye yuko, mawazo yake na uwezo wake wa kuongoza uko chini kabisa, na jamii iko juu yake. Huyu siku zote pia yuwapata tabu katika kuongoza. Lakini tukipata kiongozi ambayo aendana na jamii, mfano akili zake kama akili zetu sisi na mawazo yake ni kama mawazo yetu sisi. Hapo nafikiri watu wa kwetu sema hawaombani mai hawa, sio? Hakuna mwenye kumsaidia mwenzake, yani wote wako katika hali moja. Viongozi mawazo finyo, raia pia mawazo finyo. Kwa hivyo sijui nani atasaidia mwenzake. Ndio siku zote Mwenyezi Mungu siku zile kwa Talut na Jalut asema wazadahu Allahu quwwatan fil jismi, wasemaje? Inna Allah astafahu alaykum wazadahu Mwenyezi Mungu amemchagua Jalut, amemchagua Talut kwamba ana sababu ya kuchagua, ana elimu zaidi na ana nguvu zaidi.
Bastatan fil ilmi wal jism.
Kwa hivyo lazima sisi tuwe na fikra za kuchagua viongozi ambao watakuwa na mawazo makubwa kushinda jamii, ili watoe jamii katika hali hii iliyoko, kwa sababu siku zote tunasema nasu ala dini mulukihi, watu wako katika dini ya wale watawala wao. Ona watu, kwa sababu watu wataka kupewa, na ule anayempa mtu ndio siku zote anaonekana ni mtu mzuri na anaweza kufuatwa. Kwa hivyo tuchague viongozi ambao watakuwa na mawazo makubwa kushinda haya ambao raia wako. Kwanza, mawazo ya raia ni gani? Mfano sasa sisi tukiwa Lamu hapo kisiwani, Bwana Aidarus, taona vijana wetu wengi wako jeti hapo, sio? Na wanapigana makumbo jeti hapo, na hamu yao kubwa ni kupata shilingi 50, shilingi 100, akimchukulia mtu mfuko. Hawa vijana hakuna njia ya kutafutiwa sehemu wakafanya kazi na wakajikomboa katika hali hiyo walionayo. Vijana wengine tukienda visiwani mfano, umaskini mara nyingi nani Aidarus huenda na jamii na ile environment mtu ambaye ako. Mfano umwambie mtu wa Lamu awe ni hodari wa kulea ngamia hapo Lamu, haingia akilini, sio? Lakini mtu wa Lamu ukimwambia kwamba awe hodari wa kuvua, ni jambo ambalo liko katika jamii yake, laweza kufanana na yeye. Kuvua ni jambo ambalo lafanana naye, lakini kuwa hodari wa kulea ngamia tena Lamu ni mambo ambayo haeleweki kabisa. Sasa hawa vijana ambao wako jeti labda wanapigana makumbo, na hata wasafiri pia wanapata tabu, mtu akitaka kusafiri wafuate fujo, wanapigana wao kwao, maneno machafu, hata ukiwa na wageni saa ingine pia ni tabu. Vijana wanatemka maneno machafu mbele ya mtu amefuatana na dadake, labda utukana na maneno machafu machafu. Hawa vijana wafanyweje? Sisi tuko na resources, resource ya bahari ni resource kubwa, resources ya ukulima Lamu ni kubwa, resources ya ufugaji Lamu ni kubwa, lakini watu wetu wamebakia katika hali ya kungojea nani atatuletea shilingi 50, nani atatuletea sukari, nani atatuletea unga. Kwa hivyo la kwanza mimi nasema kwamba ni hawa viongozi kwanza wawe na mawazo ya mbali. Pili ni hawa vijana wasaidiwe kutoka katika umaskini. Kutoka katika umaskini vijana, mimi na propose labda ni watu wakiweko katika kutusikiza, sisi tuko katika jamii sangine huanza kuona wivu na wengine, sio? Sema hawa wako na ardhi nzuri, hawa wanalima vizuri, hawa wanafanya hivi. Sisi ardhi za kulima bado ziko. Mfano kama watu wa Lamu East ni watu zamani walikuwa ni walimaji wakubwa sana, ni watu wa kulima wa hali ya juu sana, na ni watu walikuwa na uwezo wa ufugaji. Lakini ukichukua Lamu East vile ilivyo kuanzia Mtangawanda mpaka Kizingitini, utaona hii ardhi yake hapa kuleta ukulima ni kujisumbua, hakuna njia ya ukulima. Kwa hivyo kumebakia na uvuvi, na uvuvi pia bahari ya uvuvi Lamu East pale ilivyo pia kupanuka ni vigumu. Kwa nini tusiwe na gavana ama maseneta wetu ama wabunge wetu wafikirie kusema hapana, sisi wache hizi zimewekwa ni park, mfano kama Dodori. Dodori ni park, serikali imeweka ni park, lakini watu wakijitolea na kutaka kubadilisha sehemu ya Dodori iwe ni sehemu ya ukulima, watu wachukuliwe kila kijiji, mfano kuchukuliwe Kizingitini watu 50, kuchukuliwe Rasini watu 50, kuchukuliwe Tundo watu 50, kuchukuliwe Lamu hapo, kuchukuliwe na mahali pengine, kuende kuanzishwe mji ambao utakuwa ni mji wa wakulima. Hawa vijana watashughulishwa kulima na kutolewe mabarabara, watu wawekewe hospitali hapo ndani, wawekewe vituo vya usalama ndani, na wawezeshwe kama walivyowezeshwa wengine, badala kulalamikia na wengine. Watu husoma kwa yalopita, sio?
Hiyo ni nyingine moja katika njia za solution za watu kutolewa katika umaskini na kugawanyiwa chakula cha msaada. Nafikiri nimetaja mambo matatu na ni bahasa ama sijui tuko pamoja.
Tuko pamoja.
La kwanza, tuchague viongozi ambao watakuwa na mawazo zaidi ya mbele kushinda hawa watu. Pili, tuangalie hizi kazi zinazofanywa na kazi ambazo ziko kwa jamii ni zile zile zafaa kuboreshwa. Hatuwezi kuleta kazi zingine, hatuwezi kuleta ngamia Lamu, wala hatuwezi kuleta ngamia Kizingitini. Kizingitini tutapeleka majahazi na tutapeleka nyavu za uvuvi. La tatu ni watu kutolewa baadhi ya watu, si kuvunjwa miji, si tuseme basi Rasini ivunjwe ama Kizingitini ivunjwe ama Lamu ivunjwe. Hapana, ni watu wabakie hapo, kuchukuliwe watu wengine, kutafutwe ardhi ambayo iko fertile, waende wapelekwe na waanzishiwe maisha vizuri, na wakianzishiwa maisha vizuri, umaskini utaanza kutoka, kwa sababu rasilimali ya Lamu iko katika uvuvi na iko katika ufugaji. Ukienda katika upande wa ufugaji, ukienda sehemu ya pili upande wa Dodori na kwingine, watu waweza kufanya ufugaji mkubwa sana wa mbuzi, wa ng'ombe na mpaka wanyama wengine, ili watu wapate uchumi zaidi. Sijui mpaka hapo tuelewana Bwana Idarus?
Sana Doktor, shukran kwa maelezo hayo. Lakini labda nikurudishe haya mazungumzo muhimu sana Doktor. Kwa hivyo utaniwia radhi nikikurudisha nyuma kidogo kila mara, huku tukijaribu kutunga wakati usitupite sana.
Na
Nukta yako ya kwanza umetaja katika suluhu ya haya matatizo ambayo tunayo sisi ni kuchagua viongozi wanaostahili. Nakumbuka kuna nadharia fulani ama kuna theory ama falsafa, hata skuli tulikuwa tukifundishwa katika masomo ya literature na fasihi kwamba kiongozi ni kioo cha jamii. Yaani jamii yafaa imwangalie ule kiongozi kama mtu wa sawa, mwenye maadili mazuri, mwenye kutenda haki, mwenye kupenda maendeleo. Yaani jamii imuige ule kiongozi. Lakini mi naona sasa hivi nikiketi nikifikiria, naona pia kuna mafumu nyingine wa huu msemo kwamba kiongozi ni kioo cha jamii, kwa sababu ule kiongozi ndo mwakilishi wa ile jamii. Kwa hiyo kama jamii imekufa na kiongozi wao pia atakuwa maiti, na kama jamii imeamka na kiongozi wao pia atakuwa ni mtu wa kisawasawa. Matatizo haya ya umaskini katika jamii yetu Doktor, yamekita mizizi ya ndani sana, yani mizizi yake ni mingi na ni mikubwa. Kwa hiyo kubadilisha kwa haraka haraka naona kidogo itakuwa kuna tatizo. Labda utugusie, umetutajia mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi na mengine. Haya yote twaona yawezekana kufanyika, lakini kabla ya kufikia hapa, huku kumteua huyu kiongozi anayefaa, ni misingi ipi sisi ambayo twafaa tuitumie Doktor? Huyu kiongozi ambayo atatupeleka huko kwenye kulima na kwenye uvuvi na mengineyo ambayo yataondoa umaskini ambao ulioenea katika jamii yetu. Hatua ya kwanza ni ipi haswa ambayo yafaa tuifanye kwa maoni yako wewe?
Ni kazi ngumu Bwana Idarus, kwa sababu hata tukitaka kuchagua kiongozi ambaye atavuka na watu kutoka mto wenye mamba ende katika nyasi mzuri ambayo kutakuwa na malisho ya mbuzi wake, ng'ombe wake na ngamia. Hapa katikati hapa kuna mamba wengi katika huu mto, na hawa mamba mi naona ni huu maskini ambao uko. Huu maskini kiongozi hatotaka huu maskini uondoke, kwa sababu mwenye kutaka umaskini uondoke ni yule mwenye malengo ya jamii. Yule mwenye malengo yake binafsi, yeye apate utawala, atakuwa na bidii yeye kutafuta pesa kiasi gani za tosha kulewesha watu ili mchaguliwe tena niwe kiongozi. Kwa hivyo la kwanza ni watu kurudi kwa Mungu na kujiwekea nia mzuri kwa jamii zao. Hii jamii ya Lamu iko katika matatizo makubwa sana, na tatizo kubwa ambalo lakabili jamii ya Lamu ni tatizo la kiuchumi. Na baadhi ya masahaba walikuwa wakisema, ufakiri ukihamia mji na ukafiri pia huhamia nao. Baadhi ya serious na ni bahsan, kwa sababu mimi nakumbuka kitu kimoja tulipokuwa tusoma, nafikiri Abdulkadir hapo wasikia, kulikuwa na vikwazo vikubwa sana katika nchi ya Sudan, na ilikuwa na vita vikubwa vikipigwa vita na nchi kama Amerika ikipiga vita kwa sababu ya mambo mengi sitaki kuyazungumza saa hizi. Ikaja siku moja ikaletwa meli Port Sudan, Nafikiri Abdulkadir wakumbuka. Na meli ililetwa imebebeshwa ngano nyingi kutoka Amerika kama msaada kwa Wasudani kwa sababu ya njaa iko. Nafikiri Abdulkadir akumbuka sengine watu wakipiga foleni kutafuta mkate mmoja kula wakati tusoma sisi, na watu wakipewa kadi kutafuta mkate kula kwa sababu ya njaa vile ilivyo. Lakini wale walikuwa na maamuzi, walikuwa na maamuzi kwamba hawataki tena kupewa na kudhalilishwa, mpaka wakawa na nyimbo, watu wakitembea Khartoum wakiimba, wakifanya maandamano kwamba nyimbo zao wakiimba kwamba sasa meli imekuja imesimama Port Sudan, imejaza, nafikiri Omar Al-Mafazi asikia hapa, imejaza ngano na ikasimamishwa hapo Port Sudan, tukaambiwa iregeshe hivyo hivyo ilivyokuja. Baada hapo hatudhalilishi tena, baada hapo hawatudhalilishi tena, baada hapo tutakula tunachokipanda, baada hapo tutavaa tunazotengeneza, baada hapo tutajitegemea kiuchumi. Kwa hivyo kwanza, kabla huyu kiongozi kuchaguliwa kiukweli apatikane, kwanza mpaka watu watoke katika njaa. Na watu kutoka katika njaa ni wao wenyewe kwanza waanze kupigana kabla kiongozi, kwa sababu si kiongozi yoyote ambaye aweza kunukuu watu kutoka kwa njaa kuwapeleka katika hali, ikiwa malengo ni kuchaguliwa na ikiwa malengo ni biashara. Kwa sababu mtu mfano aje kutafuta uongozi atumie milioni 100 ama milioni 200, akiingia katika uongozi hatakuwa tena na akili za kutaka kuongoza wale watu wake, kuwatoa katika ufukara kuwapeleka katika, atatafuta project ambazo zitaregesha hizi pesa zake haraka haraka. Kwa hivyo atakuwa ni lile watu wa Lamu wasema girba goji girba, sio ni kuzunguka hapo hapo kutafuta pesa nilizotoa kwanza niregeshe. Pesa nilizotoa hazitofanywa tena katika project za kutoa watu katika umaskini, mfano wa kutafuta ukulima wa hali ya juu, kutafuta uvuvi mzuri, watu walime wavue kisasa. Hawatofanya hivyo tena, watakuwa hamu ya kiongozi ni kutafuta hizo pesa zirudi. Kwa hivyo la kwanza, ili tuchague viongozi wazuri, ni watu watoke katika hali ya kupewa na kuomba na udhalilifu ambao uko wa kutaka kupokea sadaka, mpaka watu kuteta wako wao kwa sababu ya sadaka. Sijui niko sawa hapo Bahsan?
Sana doktor, sana. Jazakallahu khairan. Tumeona sisi serikali zote mbili, serikali kuu na serikali za kaunti, zimeweka miradi ama zimeweka mikakati. Kunao policy za kutuongoza katika mambo ambayo umeyataja. Kwa mfano, kuna idara za blue economy, kuna idara za fisheries, za uvuvi, za ukulima, za investment, uwekezaji na kadhalika. Kwa hivyo mikakati tayari iko. Tatizo ni nani mwenye kuitendesha kazi hii mikakati ili watu wafaidike, wanufaike, watoke kwenye umaskini. Nafikiri tatizo liko hapo doktor, ama?
Mimi nikikuuliza swali lingine Bahsan hapa tukiwa tuzungumza, je, watu wetu wajua kazi ya hizo idara walizozitaja?
Swali nalo. Naam, naam.
Hawa watu wetu walioko ambao yeye yuakimbia usubuhi atafuta atakula nini, ajua kwamba wizara hii nini blue economy inamsaidia wapi, ama wizara ya agriculture itamsaidia na nini, ama afaa kufanya nini apate kusaidika katika hizo.
Naam.
Na ikiwa hawajui hizo, lini watajua watu wetu? Lini watapata nafasi ya kutaka kujua hasa kwa hali zao walizonazo za kiuchumi vile zilivyo? Kwa hivyo ni kazi ndefu na ni shida, japo kuna mikakati ya kutoa watu katika umaskini na watu wanasaidika. Acha nikwambie, watu wanasaidika na watu wanatoka katika umaskini kupitia hizo programu ambazo zinawekwa, na watu wanajiinua kiuchumi, lakini si watu wetu. Watu wetu hata hawako kama katika hiyo dunia, hawajui kama habari hizo. Watu wetu ni waundwe vikundi, wapewe mbuzi watatu, wapewe ng'ombe mmoja, wapewe hivyo pesa, na hazijulikani hata pesa zitafanyika vipi, kwani hawajui kama kwamba kuna pesa ngapi na wafaa kufanya nini, hawana habari kama. Ni ile idara yenyewe iwe na huruma nao tu, ichukue pesa iwapelekee vile wanavyofaa kupelekewa. Lakini lao kumeletwa milioni 200 ama 300 kwa wizara ya Blue Economy saizi, ni wangapi katika Lamu, na sijasema imeletwa, ni wangapi katika vijana wa Lamu watajua kwamba kuna hizi pesa na zafaa kutumika kwetu? Ni wachache sana, na ni wale ambao hufuata kwa vikundi, na wengine hutengenezwa miradi hewa pia, watu watengeneze miradi. Sema tuna kikundi hivyo, wakipewa pesa ni kila mmoja atie mfukoni, atafute sukari anunue na unga, basi. Watu wanalenga kuwainua kiuchumi, wao wanalenga kutafuta, na kutafuta kula kwao ni wajibu sasa, kwa sababu njaa ndio inawapelekea katika hali hiyo.
Asante sana, asante sana Doktor. Swali langu la mwisho kabla sijawapa watu nafasi, na naona watu wana hamu ya kuuliza maswali wao pia. Swali langu la mwisho usiku wa leo kwako wewe Doktor, tumeona kwamba sasa hivi kuna juhudi kubwa katika jamii yetu ya kurudisha uongozi quote and quote, yani nikiweka ndani ya nukuu, kwetu sisi, kwa sababu uongozi umetutoka. Hii ni juhudi ya kwanza, na naona kuna mazungumzo mengi katika mabaraza ya jamii na katika sehemu nyingi za jamii, jambo hili huwa likizungumzwa na likijadiliwa. Lakini mimi naona sasa kuna matatizo mawili ambayo sisi yametukabili. Hili ni moja, na la pili, katika hao ambao tunataka kuwapa uongozi miongoni mwetu sisi, kutokana nao sisi, ni upi anayefaa kuupata huo uongozi? Nafikiri hilo ni swali pia Doktor, ningependa ni kusukumia yani. Okay, tunataka kurudisha uongozi kwetu, lakini hatukomi hapo, na katika hao viongozi ambao tunataka kuwarudishia uongozi tuwape watuongoze, ni sifa zipi ambazo watastahiki kuwa nazo ili tusirudishe uongozi kwetu tu, bali turudishe na uongozi unaofaa kwetu sisi?
Sifa za kiongozi wa Lamu ni mwenye pesa.
Naam.
Sijui kama kuna sifa nyingine Darus, mimi najua labda mwenye pesa tu ndiye mwenye sifa za kuongoza. Yule ambaye ana uwezo wa kukusanya sadaka nyingi aweza kuwa na moja katika sifa za uongozi.
Lau tukwambia wewe Dr. Majid, tutajie sifa za huyu kiongozi anayefaa katika sisi miongoni mwetu ambao sasa hivi naona tayari kampeni zaendelea, 2027 bado mbali, lakini kuna kampeni zaendelea, watu jitangaza, mimi nataka kuwa governor, mimi nataka kuwa senator, mimi nataka kuwa mbunge, mimi nataka kuwa women kadhaa kadhaa kadhaa. Unaona, sasa lao twakuomba wewe Dr. Majid, kwa khibra ulionayo, tuambie sisi tuangalie sifa zipi katika hao viongozi ambaye atatufaa.
Mimi Darus kwanza, mimi Darus, kwanza nataka kuambia watu wangu na jamii yangu kwa jumla kwamba sisi tuko Kenya na Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Wale wenye uwezo wa kujipanga vizuri ndio watakuwa viongozi. Hakuna habari za sisi ni wanati, hakuna habari ya sisi ni jamii, tunataka uongozi urudi kwetu, tunataka uongozi ufanywe hivi. Hapana. Wale ambao wataweza kujipanga vizuri na wale ambao watajielewa vizuri, hawa ndio watakuwa viongozi. Na kujiongoza kuwa viongozi ni wale ambao wanajua kulinda maslahi yao tu. Wale grupu ambayo itajilinda vizuri, ijipange vizuri, ilinde maslahi yake, ipatie watu wake kazi, ule mkubwa wao apate mshahara mzuri, apate tenda nyingi, hao ndio watakuwa viongozi wa Lamu. Ama stori za kwamba tutaka uregeshe uongozi kwetu, kwani ulipotea vipi uongozi mpaka tuuregeshe? Kwani mtu upoteza uongozi kwake vipi? Ulipoteza uongozi kwako? Ile njia uliopotezea uongozi kwako ndio njia ya kuregesha uongozi kwako. Hakuna maneno mengi zaidi ya kutafuta turegeshe vipi, tufanye vipi. Ama kiongozi gani? Swali lako la mwisho la unauliza kiongozi gani ama sifa gani za kiongozi ambazo tutafaa kuwa nazo sisi ili tupate kunusurika na janga la umaskini Lamu, vijana kukaa barabarani na kuwa hawana mwelekeo, na hawa vijana ikiwa hawatosaidiwa, ikiwa jamii haitowasaidia, na saa hizi ikiwa kumeletwa county government hizi ambazo zaona shida za watu karibu na hawatoweza kulinda maslahi ya vijana, kuwatafutia makao, kuwatafutia makazi, kuondosha katika hali zonazo, sisi tuenda kuangamia kama jamii. Kiongozi mzuri ni kiongozi anayejali jamii yake, ni kiongozi ambaye ana mawazo makubwa zaidi kuliko jamii. Na ni ngumu sana saa hizi kuchagua kiongozi mzuri, kwa sababu kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye pengine hatokuwa na hofu ya kufanya jambo ambalo lina maslaha kwa watu, kwa sababu ya kuogopa watu watakasirika. Na sahihi hatuwezi kufanya hivyo, watu watakasirika, basi hilo hata ikiwa ni zuri litaachwa. Kubwa na zaidi la mwisho, Hassan, mimi nikisema napenda kusema Uislamu unapiga vita umaskini, na umaskini katika Uislamu ni janga na matatizo, yafaa kupigwa vita. Uislamu, Mtume sallam asema alyadul ulya khairu min alyadi sufla, mtu mwenye kutoa siku zote ni bora kuliko mtu mwenye kupokea. Twasisitiza Viongozi wetu kufundisha watu kujitafutia chakula wenyewe badala kuwaletea za sadaka. Na njia za kujifundisha kuwatafutia watu kuleta chakula wenyewe ni kufungua bahari ifanye kazi vizuri na kufungua ukulima vizuri na kutafutwa ardhi badala ambalo waweza patikana. Kama mfano niliopiga ni mfano, tusiseme kwamba ni hiyo ni perfect, ni maono tu niko nayo, naweza kuwa ya makosa. Kutafutwa ardhi badala, watu waweze kufanya ufugaji mzuri na waweze kufanya ukulima uzuri ili watu watoke katika umaskini. Nafikiri mpaka hapo, sijui kwamba kuna lingine utaniuliza Bwana Bahsan.
Shukran, shukran Doktor, jazakallahu khairan. Mi yangu nimemaliza, labda sasa niwape nafasi waliohudhuria nao wakuuliza maswali. Kwa hiyo nitarudisha nafasi kwa ndugu yangu Abdulkadir kama yuko tayari. Abdulkadir aendelee na awamu ya mwisho ya kipindi chetu.
Mufti, endelea, endelea tu leo bana. Leo siku ya PhD, endeleani tu bana. Acha tuwasikie tu leo.
Haya, sawa bwana. Okay, kwa hivyo tutafungua ukumbi rasmi kwa wenye kutaka kuuliza maswali. Utainua mkono tukupe nafasi ulize, ama waweza kuandika pia katika chat box na tutasoma swali lako. Naona mikono bado haijainuliwa, kwa hivyo nitaanza kusoma yaliyoandikwa katika chat box. Mzee wetu Fuad Sheyumbe asema umegonga msumari kitwani. Shukran mzee Fuad Senior. Umar Al-Faruq anasema oozing wisdom, mashallah. Abdulkadir asema punda ni waziri wa hewa. Nafikiri aliandika wakati ukieleza kile kisa cha mfalme na waziri wake na punda. Naam. Mikono tafadhali, na fursa ni hii atakaye kuuliza swali. Sheikh Abdallah, wewe kawaida yako huwa ukitukumbusha kama atakueleza swali, na kuona Sheikh Abdallah Fadhil uko hapa, kwa hiyo nafasi ni hii. Umar Faruk aendelea kusema viongozi wetu hawapendi kuzungukwa na watu werevu. Mara nyingi viongozi wetu ina sakoli yao ni watu ambao hawana elimu na fikra ndogo, wako na self interest pekee. Haya ni maoni yake ndugu yetu Umar Al-Faruq. iPhone ametuandikia hapa Kiingereza maoni yake kuhusu suluhu ambazo zahitaji kufanya. Sema among the solutions, promote fishing industry with modern equipment and storage, support agriculture through irrigation, cash crops, revive tourism and cultural heritage for na kadhaa na kadhaa, provide microfinance, develop infrastructure, revive tourism, invest in blue economy, expand healthcare access, empower youth through training and innovation programs, and strengthen government, NGOs and community partnerships. Pongezi kwako Dr. Majid kutoka kwa Umar Al-Faruq asema well said Dr. Majid, indeed the blue economy is a great sustainable asset. Halima Athmania ametoa maoni yake kuhusu sifa za uongozi akasema a true leader is visionary, honest, empathetic, decisive, accountable, communicative, resilient, humble, confident and inspiring. Sifa nyingi hizi dada yetu Halima. Mungu ajalie katika hao wanaopigania mmoja angalau awe anazo sifa zote hizo inshallah, na wengi wanazo. Abu Fida asema mashallah, that was a provocative presentation. Kwa hizi ni pongezi kwa Dr. Naona Said Hassan Albeiti ameinua mkono, labda tumpe nafasi. Tafadhali Said Hassan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Daktura na daktura.
Ahlan ahlan mwenye.
Pole bana, ninachelewa, natoka kwenye bid'a kidogo ya maulidi lakini katika mambo mengine muhimu zaidi ya faradhi tuko pamoja inshallah.
Inshallah.
Nimekusikia mwisho mwisho na nimefurahi kwamba imethubutu ile PhD yako kiasi fulani kwangu, sababu watu wengine wana PhD lakini makaratasi tu. Swali langu, Vipi sisi kama Waswahili ambao utamaduni wetu, thakafa na hadhara yetu ni msingi wa Kiislamu, na leo tumetangamana na wasiokuwa Waislamu, vipi tutaweza kuingiza ama kuwa na moja katika sifa atakao kutuongoza katika jamii yetu awe na tatu za dini?
Na mwenye.
Kwa sababu mimi naona mara nyingi tunapofel sisi ni kwa sababu wawakilishi wetu, mimi siwaiti viongozi, wawakilishi wetu Wengi wana matatizo katika masala ya dini, misingi yao ya dini iko chini, na pole kusema hivi, iko chini. Twashindwa sana na Wasomali ambao mimi naamini sisi Waswahili tumeshika dini vizuri zaidi kuliko Wasomali, lakini katika athari ramzi, Wasomali wana ramzi kubwa. Mathalan, ukiwa katika workshop yoyote na kuna mwakilishi wa Kisomali, ikifika wakati wa kuswali atakwambia Haji, twende tukaswali. Atatoka kwenye ile workshop inshallah, hata kama usiku atakula marungi, lakini pale atakuja kuonesha yeye kama ni Uislamu. Mfano tu President Ruto aliposema sisi, mimi na Wakenya tuko na Israeli, ni kiongozi mmoja peke yake kutoka kaunti ya Garissa, mwanamke akamjibu kwenye Twitter, Wakenya wako na Palestine, wewe peke yako ndio uko na Israeli. Kwa hivyo mimi swali langu sitaki kuzunguka zunguka, swali langu vipi tutakuwa na msingi wa theocracy katika kuongoza demokrasi? Shukran.
Dr. Bahsan, naona ya mwenye ni maelezo zaidi kuwa na kuliko kuwa swali. Ameeleza zaidi na amejieleza zaidi na
Kwa ufupi Dr. Mwenye swali lake labda nilifanyie mulahadha, yani nilifanyie ikhtisar kwa ufupi sana. Mwenye ataka kujua, ametaja system mbili za uongozi, ametaja theocracy ambao ni uongozi unaotawala kwa misingi ya dini. Kwa mfano kama nchi ya Iran ama nchi zingine za Kiislamu, viongozi pia ni mashehe, yani ule mfumo wa uongozi hutumia dini katika kuelekeza uongozi, na ametumia demokrasi ambayo sote tuifahamu hii ambayo nchi yetu ya Kenya labda kwa kiasi fulani, ingawaje si kwa ukamilifu, hupenda kusingizia kwamba ni nchi ya demokrasia. Kwa hiyo mwenye ataka kujua ni vipi tutaweza kutumia utawala wa kidini yani theocracy kutuongoza sisi katika mfumo wa kidemokrasia. Nafikiri namna hiyo mwenye swali lako au?
Ni namna hiyo hiyo, asanta. Ni kwamba tu kwamba pengine si lazima mtu awe shekhe, lakini awe ni mtu anaoelewa dini yake kiasi fulani na hadhari ya dini katika kuiunganisha na demokrasia.
Naam. Sawa sawa. Shukran.
Naam.
Mimi lile ambalo nitasema mwenye, kwanza wacha tumpongeze sharifu wetu, sema toka kumsifu mtume kwanza yeye, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alafu pia akitaka tumuongezee ile yake tumwambie salawa, pia tutamfanyia nani Dr. Bahsan, tumwambie salawa ili afurahi zaidi pia.
Allah. Asante daktari, asante. Wa wasallam.
Ile hapo nitasema mimi mwenye mi sidhani kwamba kuna dharura tuwe na viongozi wa dini katika siasa, kwamba tutafute imamu tumfanye awe gavana labda, ama tumtafute mwalimu wa madrasa tumfanye awe ndiye mbunge, ama tutafute mwalimu mwingine ambaye tumfanye awe MCA. Sidhani kwamba tuna dharura ya kufanya mambo hayo. Na Uislamu vile ninavyofahamu mimi ni dini kamilifu yani, na kila mtu hupewa mahali pake. Mfano kama mwenye ajua zaidi kwamba Khalid bin Walid alikuwa kiongozi na hakuwa msomi zaidi kushinda kina Ibn Abbas na kina Ibn Mas'ud na kina Ibn Umar. Yeye alikuwa kiongozi wa jeshi na kila jeshi likipelekwa akichaguliwa Khalid bin Walid kuwa ndiye kiongozi wa jeshi, na mpaka saa ingine kisari suwar Khalid ilikuwa zikimsumbua kwa sababu akisema kwamba ameshughulishwa na jihadi zaidi kuliko kutafuta kusoma Qurani na kuhifadhi Qurani zaidi. Kwa hivyo unalolisema kuhusu ndugu zetu, sitaki kuwataja mimi, kwamba wana bidii na dini yao. Kila mtu aweza kuwa na bidii, ni culture na malezi ndio yanayochangia pakubwa, Dr. Bahsan. Majumbani hao walilelewa kwamba sala ni kitu muhimu na kila mahali watainuka waswali. Na kwetu sisi pia tukilelewa kwamba sala ni kitu muhimu pia, hata tukiwa katika mikutano tutaacha mikutano tuweze kuswali. Lingine ni ushujaa wa kuweza kujieleza.
Watu wetu wameelelewa katika hofu na kutishwa, na maoni yakiwa tofauti basi huyo huwa ni mpinzani na huwa ni adui. Wale kule labda wana uhuru wa kujieleza, ndio weza kupata mwanamke aweza kumjibu president na akasema msimamo wake na msimamo wa watu wake. Kwa hivyo si swala la dini zaidi kwamba ati dini ndio inapeleka huko, hapana. Mimi naona malezi na ile environment mtu alioinukia ndio inachangia zaidi kuwa na misimamo kama hiyo. Nafikiri inaeleweka hapo basi.
Sana sana, ingawaje ningeomba ufafanue tena, samahani kidogo, kwa sababu mwenye ametaja dini, lakini sidhani kama alidhamiria tuchague imamu au shekhe au mwalimu wa madrasa. La, hii dini yetu itatusaidia vipi katika huo utawala ambao umetutawala, kwa sababu sisi sasa hivi hatuna budi kupiga kura kwa misingi iliyoko ya kikatiba ya nchi ya Kenya ambayo yenyewe hudai ni demokrasia. Kwa hiyo dini yetu sisi itatufaa vipi katika kumjenga huyo kiongozi anayestahiki?
Ama daktora, kama utanipa ruhusa pia, naona wewe umenifahamu zaidi kuliko Dr. Majid, ni kwamba mimi pia sitaki imamu, lakini mfano kumekuja watu wawili, mmoja ni Majid na mmoja ni Hassan Albeit. Majid ana ufahamu zaidi wa dini na amesoma pia Kiingereza na ni kiongozi mzuri, aweza kuhifadhi ile mila na desturi ya dini hata kwenye parliament. Mathalan, nikija wakati wa urathi, alielewa yeye zaidi bora kuliko mtu ambaye haelewi. Ndio mimi katika pointi yangu pia na kwamba ile dini kwamba kiasi gani ana hadhari ni mwoga, mathalan kuiba pesa, kwa sababu kuna Waislamu wanauamini kwamba pesa za serikali kuiba ni sunna, lakini kuiba msikitini ndio madhambi. Sasa hizi zote ndio mimi zinaonitia wasiwasi katika ile leadership, mtu akiwa pale, mathalan kumdhulumu mfanyikazi ambao yeye si Muislamu, ni Mkristo, lakini ana haki ya kubaki pale, wewe ukamfuta kazi. Hiyo yote ni misingi ya dini. Nafikiri mmependa tu kuliweka wazi. Naam.
Shukran, shukran mwenye, nimekuelewa na asante kwa mudakhala wako.
Asante.
Nadhani Alhabib Dr. Majid amegusia kwamba malezi ndo muhimu sana katika jambo hili. Labda hao ndugu zetu uliowataja, malezi yao ndo yanawafanya wawe mashujaa, wawe hawawezi kukosa kuswali. Na labda sisi kama jamii zetu tutazijenga kwa malezi ya namna hiyo, mbeleni huweza na sisi tukasaidika inshallah. Naam, swala lingine, kama kuna mtu ana swala aulize. Naona leo mikono imegoma kuinuka. Naam.
Iliyozungumza ni PhD, lazima itagoma.
Abdul Kadir. Hii ya PhD nafikiri katika mazungumzo haya kuna watu ambao wana utaalamu zaidi ya kuifahamu jamii yetu, na ndivyo ninavyoamini mimi, na najua Dr. Majid pia ndivyo anavyofahamu kwamba kuna watu wameishi katika hii jamii, wameitumikia hii jamii, wame khibra yao na experience katika kuifahamu jamii imetushinda sisi. Kama ulivyotaja kwamba wengi wetu tunao ni makaratasi tu Sharifu tulionayo. Kwa hiyo isiwe ni sababu watu labda kuwa ni kizuizi katika.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh Abdallah. Tafadhali.
Aya, kama utaniruhusu, sina masuala kwa sababu moja ya watu kukosa masuala ni kwamba yameeleweka, na la pili ni kwamba hatukuelewa kabisa. Sasa sijui itaingia wapi katika hapo mimi. Sasa mimi nitaka kufanya mudakhala kidogo. Ikiwa kutatokea mkono nitanyamaza,
Karibu chairman.
Endelea chama, endelea chama.
kama utaniruhusu dokta.
Ruksa yako
Mwanzo
Karibu chairman.
chama.
nashukuru Dr. Hobeni kwa ujasiri wake kuweza kuja katika hii Zoom. Maana yake yeye huwa huja na husikia mabati ambayo yarushwa na pikipiki ambazo zarushwa, lakini nafikiri naye ametamani, amevaa mahelmet, amekuja kama kuna pikipiki zozote na yeye uko tayari. Lakini tumshukuru kwa Elimu yake, na tumshukuru kwamba ameiteremsha kiasi cha kwamba tutaweza kuelewa kama sisi Wainga. Najua kama angeongea kwa lugha zake ama za Basan za PhD labda tungi float. Kwa hivyo tumshukuru kwamba amezungumza na tumeelewa, ameshuka katika ile standard zetu. Mimi nataka tu kusema kwamba katika mazungumzo ya doktor kuna vitu muhimu lazima tuzingatie. Kuna kitu chaitwa dependency syndrome. Dependency syndrome ni syndrome ambayo yani ugonjwa wa kupenda kutegemea, na huu ni ugonjwa haukuwa Lamu, lakini umedevelop polepole mpaka saa hii umekuwa ni part of the culture. Si culture yetu sisi, twajua wazee wetu, miji yetu mingine, mtu kuomba ni kitu kizito sana, ilikuwa kizito kabisa. Kama alivyoeleza kwenye Qurani kwamba taarifuhum bisimahum la yasaluna nnasa ilhafa. Kuna watu ambao ni mafukara maskini, utawajua tu kwa zile dhiki zao, zile nyuso zao, vile walivyovalia nini, lakini hawaombi watu kitalale. Nafikiri hiyo lugha kwetu ya Kiamu. Lakini sasa hii syndrome imedevelop polepole na zaidi imeletwa kwa sababu ya uraibu. Lazima tujue the causes. Causes hapa tulipofika sisi, la kwanza ni upungufu wa dini na kukosa mafundisho ya dini. La pili ni uraibu. Uraibu ndio kusukuma, kama wataka mogokaa, wataka marungi, wataka tembo, you are ready wewe kufanya lolote. Worst ni brown sugar. Brown sugar utaiba, utamfunga mamako, utaiba, utafanya kila kitu. Kwa hivyo mahala ambapo pami tufikirisha hapa si mafukara vile ambavyo tutafikiria. Wako watu mafukara haswa kwenye vijiji vyetu hivi, kwa sababu hakuna any money rotating, hakuna pesa pale. Sasa kama hakuna pesa, kama anazo ni mtu mmoja mwenye duka, hawa wengine wenye kununua lazima ziwe kuna source, zile pesa zatoka zaenda. Sasa hizi vijiji vyetu vidogo, hususan za Lamu East, hususan za Witu Witu kule ndani, hakuna money rotating. Sasa hii ni shida kubwa, na leo topic ya leo ni ufukara, kama alivyosema doktor. Hata dini yetu, moja katika jambo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alikilinda nazo ni ufukara. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-faqri, na nyingi ambazo dua za Mwenyezi Mungu Mtume alikimuomba Mwenyezi Mungu amwepushe yeye na akafundisha Waislamu waombe dua hii. Hata kuna hadithi ama ni maneno yasema, kada alfaqru an yakuna kufra, unafukara karibu uwe ni ukafiri, kwa sababu ya yale mambo yake ambayo yaleta ule ufukara, kama alivyozungumza vizuri kwamba there is a correlation, there is a relationship between ufukara na bad decision. Lakini yote haya, mojawapo muhimu ni kwamba kuna ile fikra, kuna mindset ambayo ni lazima tuiweke. Hii mindset ndio ambayo itatusaidia. Ikiwa tumeona kuomba si chochote leo, kudanganya mtu kumwomba si chochote, hii ndio mindset. Hii mindset kuondolewa, kuna juhudi nyingi sana ambazo lazima zitumike za kidini. Ndio Mheshimiwa Albert akasema theocracies. Theocracy si lazima kwamba utawala wa kidini, lakini mentality ambayo iko ya kidini ni kitu ambacho kitasaidia katika kuondoa hii, na si rahisi kwamba sisi miaka 5 tukimaliza election, baada ya mwaka tuta prepare election ya pili. Kwa hivyo kuondoa hii fikra si rahisi, yataka stakeholders wengi wakiwemo sana ni walimu wa skuli, walimu wa madrasa, mashehe, wazee, mafundisho ndani ya majumba. Lakini ikiwa hakuna mafundisho, ukimwona barobaro wako asapoti amekuja na 500 nyumbani, asema leo tumemshika yule jamaa ametoa 500 500, mzee asikemee, Mzee asimpe mawaidha. Basi vitu kama hivi vitaendelea bila shaka. Wakati wa maswahaba Uislamu kulikuwa kwa matajiri. Uzuri wa Uislamu hautengi matajiri na maskini, lakini wale wafuasi sugu kina Bilal ibn Rabah, kina Khabbab ibn Arat, kina Mus'ab, kina Sumaya walikuwa maskini, lakini hawakutishwa kwa pesa, hawakutishwa kwa lolote. Ukiangalia Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam alipekewa kila kitu, hakutishika. Kwa hivyo ilikuwa kuna msingi mwanzo, lazima tu build imani. Imani yetu ya kidini iko chini. Tukibuild imani yetu ya kidini ikiwa sawa na ndia za ufukara tukaziondoa, basi tutakuweko salamani. Lakini madamu imani yetu ya kidini iko chini, na imani haijengeki kama hatuna elimu ya ile dini. Elimu yetu ya dini iko chini. Why? Contact hours zetu kwa masomo ya kidini ni very low, tunasema ni very low. Sisi tunashukuru Shela, contact hours zetu za dini ni haya kwa sababu ya kusoma mpaka saa 8:30. Hatusemi sisi ni bora kwa dini wala tunajua dini zaidi wala kwamba sisi tufuata dini, la, ni mfano tu nasema on contact hours. Sasa bila ya kufanya hivyo, hii matatizo hayawezi kuondoka. Kisha Lamu matatizo makubwa yamekuja kwa kutangamana, kumekuja kila aina ya watu ndani ya Lamu, kisha wengine wamekuja wa kutojali, hawajali, kisha impunity, kuna impunity sana saa hii ambapo Lamu iko sasa, ndio hii problem iko. Lakini nataka kusema kitu kimoja, kumwambia doktor na sote tulioko kwamba politics ya pesa ni ulimwengu mzima. Hebu angalia Waamerika huteua majuha wangapi? Hebu angalia ama majuha wengi hawamo majirani. Ukiangalia ile standard ya elimu ya Amerika, uvumbuzi wao, economics zao, science zao ni wa kumweka Trump, wa kumweka ule mzee mwingine tabani roho yake, wa kumweka pia wao walikuwa kwa sababu ya pesa. Trump una pesa alikinunua. Kwa hivyo mambo ya kununua si sisi tu, ni all over the world and ni all over the democracy. Imekuwa set na wale walioiweka, ili wakitaka kumtukua kiongozi wao na pesa watamtegua everywhere. In England, Rishi atoka wapi? Rishi kwa sababu tu Rishi mtajiri. Rishi amefanya, amekinunua chama, amefanya hivi, amekuwa prime minister just because of money. Rishi na England wapiko wapi ya Rabbi? Kwa hivyo hii mambo ya pesa si sisi tu Amu, sisi kwa sababu ndio tutengemene, tuko Amu, tutazoena 200 200, 300 300, na hii electioneering process ilivyofanywa kidemokrasi ni ya pesa, tusidanganyane, and very difficult kuondoka. Tutukue tu election ya governor Lamu, minimum you have to have between 60 and 100 million kuanzia mwanzo wa kampeni mpaka mwisho wa kampeni. Without that it's very difficult. This is the truth. Ubunge, it is the same. Ubunge you have to have between 10 to 20 million. Haya sasa, hebu angalia mishahara yake. Rais hupata tu between 1.5 to 2 million. The whole year atapata 24 million. The whole 5 years atapata 120 million. Is it worth yeye kutumia 1 billion? Uhuru alichangiwa wakati wake. Mi najua rafiki yangu alikuwa ndo mkubwa huo mchango 1 billion, na yeye mshahara wa miaka 5 ni 120 million. The same governor ni kama 1.2 million, the whole 5 years ni 90 million. Kisha utaangalia zile effort na nini. Kwa hivyo democracy vile structure ilivyowekwa, haikuwekwa structure kwamba mathalan structure ya Kiislamu some people ni kwamba ni wale wenye wachaguliwa wenye akili ndio watategua kiongozi wao. Lakini sasa structure ya democracy ikiendelea hivi haiwezekani, na sisi tusiwalaumu, ni makosa kuwalaumu. Mathalan, mimi nitoke hapa nende Bajunini, wale watu wamewata kazi, mathalan wamekuja holi wamenisikiliza mimi, sisemi nimewalipa 200 200, haramu. Mimi niliposimama ugavana nilikwenda radhi, najua mimi sina kura hapa, mikwenda Pate miaziwa holi, kwenda Chundo meokea magoma mawili, mikwenda Kizingitini miaziwa holi, najua. Lakini mimi tu nilikuwa nataka ile message yangu yafikie.
Sasa nikitoa 200 200 nimewalipa? La hasha, sisemi wala sisubutu kusema, na mwanasiasa wote hasubutu kusema. Fikiria taabu ya economy iliyoko kule, fikiria taabu iliyoko kwingine, mpaka tuwe na moyo mgumu sana na imani ngumu. Nikitoa mfano Isiolo, almarhum TSS kwao ni huko, nafikiri ni Isiolo. Waliweka mtu akatumia pesa zake zote kwa ubunge akashindwa. Wale walimwambia njoo na wewe hapa, kwa sababu walikuwa na imani, kulikuwa na kitu, kuna msingi fulani umejengeka. Kwa hivyo mwanzo mpaka tuwe tumeweka foundation yetu, tunataka kuchagua kiongozi kwa lengo gani? Innamal a'malu binniyat. Nilisema katika ile clip yangu, kwa bahati mbaya haikurekodika vizuri, nilisema nia. Sisi mathalan saa hii kuna vuguvugu la kusema nia yetu ni mtu wetu. Sheikh Dr. Bahsan ameongeza zaidi, mtu wetu upi? Sasa watu wote wetu sasa hivi husema nia yetu ni mtu wetu, hatujaendelea mbele, mtu wetu upi? Ambapo Dr. Bahsan ataka kumtafuta ni mtu wetu upi, mwenye sifa gani, yupi katika hawa. Kwa hivyo sasa mwanzo ni foundation, nia. Mwanzo tuangalie what is our goal, hadaf yetu ya kutaka kiongozi ni upi? Hadaf ndio kitu muhimu, na sisi hatujui hadafu yetu. Mathalan, hadafu zetu nyingi ni kwamba ni mtu wetu, ni ushindani, ni mkao wetu, kama alivyosema Dr. Hobeni, ni mwenye pesa, ni mwenye kunifadhili mimi, ni mwenye kutoa unga mwingi, ni mwenye kutoa zigunia, ni mwenye kutoa sadaka, ni mwenye kutumia foreign money kuja kuwapa watu, mwenye kutinda ng'ombe wengi. Sasa hii tusiwalaumu kwa sababu mwanzo civic education wao wenyewe citizenry hawajui why they are electing a leader, what do they want from them. Moja ni hilo. Pili, in Lamu sahihi election yetu, uongozi wetu umetatizika sana na foreign votes, votes za kutoka nje, Mombasa, Malindi, mathalan Ngomeni, za kutoka Ukikuyuni pia kuja kwa Mpeketoni, hizi zimetu affect. Lau tu ni kura za pale, wale watu wa pale wajua nani anaowafaa, nani ambao yuwafaa, bila ya watu wa nje. Watu wa nje wakija maskini hawajui, wao tu wameletwa na ubaya wale walioko kama wako Ndao, wako Kiwayu, wako Mbwajumwali, wale walioko hawawezi kuwa affect kwa sababu wengi hao ambao wanaokuja diaspora wawafanyia hisani, hawezi kuwaambia kuelekeza, bali wao wale diaspora ndio watawaelekeza hao. Kwa hivyo hii ya contribute sana pia sisi kupata viongozi ambao sio, kwa sababu wale walioko ground ndio wajua haswa tabu zao za skuli, za mai, tabu zao za fishing, tabu zao za kila kitu, wale chini ndio wajua. Dr. Bahsan, tafadhali, mtu akiinua mkono nisimamisha, ama kama nimeenda kwa urefu nisimamisha, manake mimi nina points naweza kuzungumza mpaka asubuhi, lakini nakwambia kama kuna mtu ama nimekuwa ni mrefu sana nisimamisha, doktor.
Naam. Naam. Labda tukuongezea dakika 2, Chairman.
Haya, sasa mambo haya, utanipa dakika ngapi?
Tutakuongezea dakika 3 basi inshallah.
Haya, sawa. Mambo ya economy ambao wazungumza Dr. Hobeni, nakwambia ndugu zangu, hasa nyinyi mliosoma, kitu muhimu kwamba you have to know reality in leadership. Mathalan, umezungumza mazungumzo mengi kuhusu watoto, kuhusu kutolewa hapa. Muulize huyo Albeiti, huyo Albeiti kwao wito amewatafutilia shamba zima very fertile, very fertile, na wako tayari kutu livestock, hakuna atakaye. Yeye ni mfano mzuri, yeye anao ng'ombe huyo ameweka. Muulize watungaji nani, mwenye kusimamia nani. Kwa hivyo mindset, wale walioko Lamu hawataki kuondoka wala hawaondoki. Nakwambia mimi, ugonjwa mkubwa, our main problem which is researchable, mkitaka kuja kufanya PhD ya pili ndo mu research, ni uraibu na starehe. Watu wote wataka kufanya kazi, ikifika saa 11 wameweka kitu chao ubavuni, utafuna ama uzunguka utafuta wanawake ama una deti, ndio hawataki kutoka Amu. Huwezi kuwatukua mabarobaro wa Amu ukawapeka kwenda kufanya agriculture, hawendi.
Wako baadhi, tushukuru, wako watoto wa Kibajuni ambao wako mwituni huko walima, mimi nawajua baadhi, but they are very few. Kwa nini mmewaweka Lamu? Lamu ni starehe, kama alivyosema, upata mai ya kutoka kwenye uwamba, uoga mai ya uwambani, chakula kiko, akizunguka zunguka katiti hapo, akiombaomba, amekuja yule Dr. Basan amekuja kutoka wazunguni hawaisi, kija ametiwa namba, Abdulkadir kia marafiki zake wamemtia namba, ule mwingine Albeti kia ametiwa namba, Hobeni kija ametiwa namba. Sasa atapata pale Amu, ataondoka wapi? Atakwendaje mwituni kulima? Kisha la muhimu ni kwamba kama alivyosema Dr. Hobeni, leaders lazima wawe na structures sawa sawa, wawe na plan ya economy. Economy si rahisi kama hivyo hapo tutazungumza hapa, sijui wavuvi waende wapi. Hapana, hapana, we need a proper conference tena mbalimbali, tuwe na livestock siku yake, tuwatukue ma expert, tourism siku yake, tuwatukue ma expert, business siku yake, tuwatukue ma expert, agriculture siku yake. It is not a matter kuja kwa 2 3 hours tukala keki na biskoti, akasimama mtu mmoja wawili, haelewi pengine kitu wala maguu, akazungumza tukaenda zetu. La, we need a proper conference, then yoyote atakakuwa leader awe atafuata msururu huo. Kwa hayo mengi ambayo nimezungumza, kukitokea nafasi tena nipo, lakini shukran Dr. Basan kunipa muda huu mrefu, shukran sana, na shukran Dr. Hobeni kwa usomi wako. Bila shaka tumefaidika na tutafaidika zaidi. Shukran.
Asante sana Chairman, asante sana kwa maelezo hayo. Kama kuna chochote wataka kuongezea doktor, ama kuna nukta fulani ambayo waona yahitaji ufafanuzi zaidi, kwa sababu chairman ametueleza mambo mengi mashallah. Lakini pia naona amekuwa na msimamo kidogo wa kwamba ya mambo yataka na makini zaidi na yataka kufikiriwa zaidi sana kushinda vile ambavyo tuwafikiria sisi.
La, sina.
Labda uanzie hapo doktor.
Ni sahihi, ni sahihi, maneno yake yote mashallah, maneno sahihi, na mimi nakubaliana naye kabisa. Sisi twagusagusa tu, lakini ni mambo yenye kina kirefu na yahitaji wakati, na si mambo rahisi ya kuzungumza, kutoa solution hivi sasa hivi tunavyozungumza. Ni mambo yahitaji wakati mkubwa na inahitaji mipangilio mikubwa, na kama anavyosema mengine yahitaji watu kukaa chini kufanya research na kutafuta njia ya kuinua watu. Saa ingine tukija katika kuzungumza huwa ni mazungumzo ya juu juu tu, kugusa hapa na pale, lakini hakika maneno tunayozungumza ni makubwa zaidi ya mikutano ya Zoom na ni makubwa zaidi ya mikutano ya anavyosema chairman Abdullah Fadhili kwamba watu wakutane masaa mawili matatu watoe solution katika mambo haya. Shukran chairman, nimefurahi sana kwa mudakhala wako.
Naona Abdulkadir ameinua mkono hapo. Haya Abdulkadir, bismillah.
Salamu alaikum. Shukran bana madoktor kwa mazungumzo ambayo bila shaka level ume raise the bar sahi level naona imekuwa mingine na maneno yamekuwa ni mazito na yenye ukweli na yenye kugusa pahala panapostahiki. Mimi ningependa kuchangia kama utaniruhusu. Ruhusa.
Karibu.
Madamu tumekupa nafasi, wewe changia tu.
Kama alivyozungumzia doktor kuhusu mambo ya umaskini, saa nyingine kama unavyosema watu wanafaa kuwa na awareness, kubadilisha watu fikra zao, kwa sababu huu umaskini pia, wale watu kutotoka kwenye umaskini pia ni biashara ya wengine kuwaacha pale pale kwenye umaskini. Nazungumza kwamba lazima kukuwa na action yoyote ya kuwatoa watu kwenye umaskini, kuna reaction ya watu kuwaziwia kwenye umaskini wasitoke, kwa sababu wale watu kuwa maskini ni biashara ya watu. Hiyo ndio kitu kimoja taka watu ndio kufahamu, kama wanavyosema selective generosity. Watu wengine wanawasaidia watu kwa njia fulani asiendelee, lakini abaki pale pale. So ule umaskini yenyewe ni biashara kwa watu. Ndio utaona mtu yoyote ambao hupigania umaskini hupigiwa vita na watu wengi ambao wengine huonekana na wengine ambao hawaonekani, kwa sababu ni kama umegusa kazi za watu. Takupa mfano tu, nishaye kufika pahala, ni mfano tu nakupigia, nishaye kufika pahala nikaona watu uvuvi, watu hufanya kazi ya kuanika ng'onda, wajua hizi baharini ndo kuwachua ng'onda wale wanaanika pahala, alafu kuruja, alafu wanapandisha kwenye boti wanaenda kuuza. So swali nilowauliza, nyinyi mnaenda kuanika hawa ng'onda, mwafanya kazi nini? Nasema kuna tajiri mmoja hutupa chakula sisi, Baadaye tukaenda baharini, yeye ndo kazanya ile kacha deni zake, baadaye hutetea kaambia, kwa nini msipandishe kwenye boti nyinyi mkapika mkaenda mkauza? Mtu anaambia kwa nini hatakasirika yule tajiri? Kisha swali alimwambia yule tajiri hakasiriki, mimi kaenda kuuza. Kaambia sasa wewe hasira yake na wewe kuendelea kwenye maisha ni vipi? Kwa sababu mwanadamu yote hawezi kufanya jambo mpaka aoneshwe namna kufanya, na hakuna mtu ambaye huinuka akafanya jambo mpaka aoneshwe ile mazingira aliyokulia yule mtu kuona la kufanya sawa na makosa. Sasa shida ambayo sisi tuko nayo, hatu break hizi barrier. Kama anavyosema Dr. Majid, nafikiri ni siku ya kwanza umeanza kuzungumzia haya mambo kwa wazi. Sasa hii ni vizuri hii mipakilio, mipaka ambayo iko. Watu wengi ambao maskini hawana njia za kufikia. Nilienda Narok, kaona mtoto mmoja alifariki miaka 99 kwenda kuzika watu maskini, majumba hazimu, lakini wale wana mashamba na umoja wa mashamba, wanauza bidhaa zao, wanajua market ya sio kahawa sio henda ngapi, ajua kila kitu. Lakini mvuvi aliyeko Lamu hajui samaki, kwa mfano ng'ondo upata wapi, pita njia gani, cost haisi. Kwa hivyo haya mambo yataka kazi nyingi, lakini umeanza pazuri na Mungu awajaze kheri inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Mufti.
Shukran.
Naam Doktor.
Shukran, shukran Abdul Qadir kwa mudakhala. Nafikiri hahitaji majibu, ni maelezo zaidi na kufafanua zaidi.
Naam, Motorola, kuna mtu jina lake ni la simu Motorola asema mashallah doktor, basi maswali jibu sije kujua dafrau. Sidhani kama kuna maswali doktor ameulizwa na akayahepa. Sidhani, naona wote walichangia ni wameongeza fikra na maelezo ya ziada. Huyu si daktari wa kukimbia maswali bwana, hawezi kukimbia maswali. Naam, tayeb. Kama hakuna mwenye kuongeza, mwenye swali, mwenye chochote, basi inshallah tutampa nafasi doktor atupe kilima, yani kalima yake ya mwisho ya kufunga kipindi cha leo. Ila kama kuna mtu ana swali ama atakuongeza chochote, nafasi ya mwisho sasa, sababu tumemweka sana hapa. Naam, hakuna doktor, kupe nafasi ya kauli yako ya mwisho katika kipindi cha leo inshallah.
Naam. Kauli ya mwisho bwana Dr. Bahsan, mimi napenda
Na mimi ninachangia kidogo, twaruhusiwa? Manake PhD sina, lakini certificate in community development na
Ah, Raya, nimetoa nafasi nikasisitiza mwenye kuchangia, mwenye swali, si lazima PhD.
Au ona leo tangu ukianza kipindi maprofesor.
Wajua nani Dr. Bahsan?
Naam,
Jamaa wasema watu wa Amu, sisemi watu wa Amu mpaka watoe ushahidi kwamba Wakikuona mtu mwandazimu mpaka wathibitishe kwamba ule mtu mwandazimu.
ni wamu.
Hawakubali tu hivi hivi mpaka wamfanyie
Haya, dada Raya.
Mpaka wamfanyie mtihani kwamba mwandazimu kweli ndo wakubali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Wallahi mi kwanza nataka kutoa shukurani kwa wenzetu ambao ni waasisi wa platform hii ambayo imetuleta pamoja kama viongozi wa Lamu, nyinyi kina Professor Bahsan Abdul Qadir na dadangu Bella, sijui kama leo yuko Maimuna, na mwalimu wetu wa leo Profesa Majid. Tumeelimika yani vya kutosha na nimempenda Dr. Majid kuwa amezungumza maneno yani wazi ambayo natamani ingekuwa ni platform watu wengi wakaweza kusikia. Mfano hii habari ifike mpaka vijijini, yani watu wawe wasikia, kwa sababu hapa tulipokoma kila mtu anafaa kuelezwa maneno makali ya ukweli ambayo yani ni reality. So tumeelimika na shukran, lakini matatizo yaliyoko ni kuwa mara nyingi hata sisi ambao yani pengine mtu umeelimika kidogo tu, wakati wa kufanya siasa warudi wafanya yale yale ambayo pengine yalikuwa ni makosa yakifanywa mbele. Yani ni kama ni kitu huwezi kuepuka, formula ni hiyo hiyo, huna hili hupati hili, hufanyi hivi haiwi hivi. Sasa hapa pia kumekuwa na kizungumkuti, kwa sababu utaona mtu kama tuseme hapo unamsikia Abdallah Fadhil akizungumza, yeye yuwazungumza ukweli na akifanya kampeni alikuwa akiwaambia watu ukweli, na kwenye roho yake akawajua sipati, kwa sababu watu sivyo wanavyotaka.
Watu wataka kudanganywa, watu wataka kutiwa tamaa, watu wataka kusaidiwa, yani namna hii. Sasa mimi swali langu ni mara nyingi yani jamii inakuwa na expectation, matarajio mingi kwa hususan viongozi wa siasa. Yani kama mfano aweza kuchipuka mtu ambaye pengine ana sifa, ana uwezo wa pengine akiingia rasilimali zile azitumie vizuri, lakini wao matarajio yao ni kuwa mpaka uwape historia, mfano umefanya nini ndio sisi tuamini kuwa ukiingia utafanya. Hiyo ni moja. Na unapoingia yale ambayo pengine sheria ya ruhusu we ufanye, jamii inakataa kuwa we hukuingia kazi ni hini na haya mengine pia. Lakini hapa mi naona mara nyingi Dr. Majid, inaletwa pale wakati mtu tuseme kitaka kiti, ukawa yale zile expectation ukajifanya, maanake mi mara nyingi husema yani lazima ujifanye waweza, na pengine hata huwezi. Utafute mbinu zozote, kwa sababu huwezi kuwa wakati wa kampeni mambo yote wewe waweza kuyafanya. Kukiwa na maulidi wafanya, kukiwa na hili wafanya, kukiwa na yani mtoto wasoma, kwa jengwa kufanya, lakini pindi unapoingia uka slow down, ukawa sasa waeleza watu kitorobea kuwa bwana, hili haliwezekani hivi sasa, mi siwezi kukusaidia, nikishatoa basari hupati tena, na hivi sasa nimemtukua huyu. Lakini pale wakati wa kampeni, yani mambo haya yote yakawa yawezekana. Sasa mi swali langu liko hapa, tutapunguza vipi ile kuwadanganya watu wetu kuwa wewe ndiye utakuwa ni mkombozi, wewe ndio waweza, na pia tutapunguza vipi matarajio ya watu wetu, yani kuwa kiongozi akiingia, hata akiingia cheo chochote hawezi kukamilisha yote. Hapo ndipo kwenye swali langu la mwisho ni masuala ya vipimo. Mara nyingi kama Dr. Majid alivyosema, yani kwenye siasa mtu swali la kwanza atakuuliza unazo pesa, haijalishi uliua, ulinyonga, ulifanyaje, lakini hilo ndilo swali la kwanza. Hata wazee waweza kukaa chini wakasema tumeangalia huyu ana watu, huyu amfanya hivi, huyu ana sifa hii, lakini mwatie Majid kwa sababu Majid ndiye mwenye senti. Yani hicho ndicho kipimo cha kwanza. Asante sana kwa kunipa nafasi, shukran.
Shukran dada yetu Raha, tumefurahi kusikia sauti yako leo. Siku nyingi tumekukosa. Naam, Dr. Majid.
Nafikiri dada yetu Raya ni maelezo zaidi kuliko swali, na shida iko pale pale. Hata tukitoa vigezo tutafanya vipi, tutafanya vipi, shida ni hilo hilo kwamba ni nani mwenye senti. Mimi kumalizia nani bahsan, nataka niregelee maneno ya chairman rafiki yangu Abdalla Fadhili akisema kwamba system nzima ya demokrasi ni watu wako katika hali ya kuchagua nani mwenye pesa, na amepiga mfano mzuri ambao ni mfano hai wa Amerika.
Naam.
Nafikiri anasema kwamba katika Amerika watu walivyo werevu na werevu wako wengi, lakini hawakupata kiongozi isipokuwa yule ambaye yuko, na sitaki mimi niseme nani, kwa labda mjua zaidi. Kwa hivyo uongozi sengine umeenda, huyu ambaye amechaguliwa kwamba ndiye president wa Amerika, lile ambalo limemsaidia kuchaguliwa ni uwezo wake wa pesa zaidi kuliko uwezo wake wa akili. Na hapa tuwaambie wa viongozi wetu kwamba sengine ukichaguliwa kwa kiongozi haina maana kwamba wewe ni mwerevu kushinda watu wote. Uweza kuwa kiongozi na kuna werevu kushinda wewe na kuna wengine wana mawazo mazuri kushinda wewe. Na Mtume sallam siku zote husema kwamba wa amruhum shura bainahum, watu kaa wakashauriana ndo wakafanya mambo, si kwamba wewe ndiye MCA wa Mkomani ama MCA wa Faza, basi watu wa Faza wote ni wajinga, MCA ndiye mwerevu. Wewe ndiye mbunge wa Lamu, basi watu wa Lamu wajinga, mwerevu ni ule mbunge wao, na mengine kama hayo yani, kwa sababu tuna vitu ambavyo tuonyesha kwamba uongozi haupewi werevu peke yake, hata wajinga pia huwa werevu, kama mfano wa Amerika ameutoa Chairman Abdalla Fadhili. Asante.
Shukran Doktor. Tumekuweka sana takriban masaa 2 sasa, lakini naona Tumpe nafasi ya mwisho labda Said Hassan Albeiti kwa mchango wake mfupi, kama ni swali tufunge kipindi inshallah. Said Hassan.
Naam, na nilipompata Dr.
Naam.
Majid alikuwa na maneno ambayo ni mazito, naona wengi katika wenzangu waliochangia ni kama hawakuipata ile fikra vizuri.
Naam.
Dr. Majid alisema kwamba kiongozi atakana awe na akili kuliko anawaongoza, na kusema kwamba yani awe na formula na technique ya kuja vipi ataweza kuwa na wao mpaka wavushe, na hata ule kiongozi aweza kwa pia mba muda tu, lakini kisha wakashika watu werevu zaidi. Hasa na sisi hapa tatizo letu moja, sisi siku zote twakubali, Dr. Majid na Dr. Idarus, sisi twakubali kwamba sisi hatuendi lazima tupewe pesa, ishakuwa formation. Mimi nina example nzuri, Dr. Majid waijua, na kuna miji mimi niliposimama 2017, mimi miji mitatu ilinidegeshea pesa zangu, the whole amount of money walinidegeshea. Hawa ambao sisi leo tuwadharau, tunasema hawezi kupiga kura mpaka pesa, kwa sababu ile bonding yangu mimi na wao na wale walisimamizi waliona kwamba hii leadership nzuri imedhulumiwa, wakanidegeshea pesa zangu. Dr. Majid ni shahidi mmoja huyo. Kwa hivyo tusife moyo, tukifa moyo ni makosa. Ni kweli tuwatengeneza, tuwafanye, lakini lazima tuwe na kiongozi alivyotangulia kusema. Na huyu angalia, mimi pia kitu kinachonisikitisha kidogo, sitaki kuendelea kusema sana, ni kwamba watu hawataki kuzungumza yaliyopita nyuma. Kama hivi sasa viongozi wote wazungumza kuhusu devolution, kwani Lamu ilikuwa haiko kabla devolution? Watu hawakusoma kabla devolution? Madaktari na mainjinia waliosomeshwa kulikuwa kuna devolution. Sasa nyinyi mtaka ile aya ya Mwenyezi Mungu, lakad jaakum rasulu min anfusikum ama anfasikum, azi ndio mnayotaka nyinyi sasa. Hata hii nyingine ni program ni lazima iwe very strong, kama hawa PhD holders waletwa wengi ama mufakirini wa zamani waweze kuzungumza, kwa sababu Dr. Majid hata hataki kupigania ugavana wala una nini, yeye ana nafasi nzuri ya kufanyaje, ya kuweza kuzungumza. Mimi nataka kumuuliza swali Dr. Majid, kila mtu yuogopa kuinvest Mpeketoni, lakini Salim Bajiberi na wewe na wengine wameinvest na mmekuwa very successful. Mlitumia uganga ama akili zenu ilikuwa bora kuliko zetu sisi tuogopa kwenda Mpeketoni? Nijibu hilo kishamaliza. Shamaliza.
Nisaidie kujibu Hassan.
Unaulizwa wewe bwana.
Anasema tumetumia uganga ama akili zetu zilikuwa bora. Sisemi kwamba akili zetu ni bora kushinda mwenye Sharifu tena mjukuu wa Mtume. Unajua mwenye ni mjukuu wa Mtume, na wewe pia ni mjukuu wa Mtume, sio? Wote wajukuu wa Mtume hawa bana, hatuwezi kuwa bora kualiko sisi.
So,
Sengine vitu vingine vinakuja na kadari za Mungu, Sheikh, ndugu yangu Albeiti, na pia mambo mengine watu hufanya na taufiki za Mungu zikafuata, si kwa sababu ya uwerevu ama kwa sababu ya ujanja wa mtu. Mambo mengine yaenda hivyo, yani mi naweza kusema hivyo, si uhodari wa mtu yoyote wala. Alafu mimi ninaloliamini ni kwamba sisi ni jamii, twaishi katika jamii ambayo tuweza kuingiliana na kila mtu. Hatufai kuweka boundaries nyingi katika kuamiliana na watu. Ni jamii ambayo yule ambaye ana uwezo wa kufanya ajitokeze afanye. Tusiseme ni lazima watu wetu wafanye, hapana. Ikiwa kuna mtu mwingine ambaye si wetu ana uwezo wa kufanya zaidi, tumkubali afanye. Sasa nafikiri fikra hizo pia zatuchangia katika kuweza kuishi na watu wengine, kwa sababu fikra za umiji ama fikra za watu wetu ni fikra zafaa kukubalika ikiwa kuna watu wetu wazuri kuwakilisha. Ikiwa hakuna wazuri kuwakilisha na ikiwa hatuna uwezo wa kutafuta watu wazuri sisi, sidhani kwamba twafaa kuhubiri saa zote fikra za mgawanyiko na kugawanyika baina ya watu. Sijui kama mpaka hapo nimeeleza chochote ama nimezungumza tu isikike.
Shukran Shukran Daktari, labda nikusaidie kujibu kidogo kipande cha mwisho. Umejibu sasa, lakini kipande cha mwisho kwamba wewe na hawa waliowataja wengine umekuwa ni mfano, mmejitolea kama mfano kufanya biashara hapo alipopataja yeye, ili watu waone kwamba yawezekana. Naam, kauli ya mwisho Daktari.
Asante.
Halo, naam Bahsan, nafikiri network kidogo.
Naam.
Ashajibu Bahsan, sasa wewe maliza kwa kauli ya mwisho.
Naam, kauli ya mwisho Doktor, inshallah.
Kauli ya mwisho anasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale ashara mubashirina bil janna, takriban saba kati yao walikuwa ni wafanyabiashara na walikuwa Uislamu umeinuliwa na uwezo wa kiuchumi. Kina Saidina Uthman wamesukuma gurudumu la Uislamu kwa kuchangia mali yao, kina Saidina Abubakar kwa kuchangia mali yao na wengine katika masahaba. Kwa hivyo tuhubiri katika watu kuweza kufanya kazi na watu kuweza kujitegemea kiuchumi, kwa sababu ndio njia pekee ya kufanya watu kuwa na maamuzi sahihi. Wale ambao wana shida ya kujitegemea chakula chao na malazi yao wanapata tabu wakati wa kutoa maamuzi, ndio wanaweza kununuliwa. Kwa hivyo tuigize kwa Mtume sallam.
Naam.
Mtume amekasirika na watu wanaokaa msikitini. Saidina Umar amekasirika na watu ambao wamekaa msikitini hawafanyi kazi, wanangojea kupewa chakula, akiwatoa mbio. Mtume amenunulia mtu shoka aende akate kuni ili ajitafutie chakula chake. Kwa hivyo kufanya kazi ni muhimu, na kusisitiza vijana wetu kufanya kazi ni jambo la maana sana, na viongozi kusukuma vijana kufanya kazi zaidi ya kuwapea dogodogo, kuwapea shilingi mbili mbili tatu, ama kuwasaidia kwa chakula. Viongozi wasukume watu kwenda kulima. Naona Chairman Abdalla Fadhili amesema ni jambo zito, watu kutoka Lamu wana matatizo, lakini kukiwa na nia na watu wakielimishwa hakuna lisilowezekana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Shukran wa jazakallah khairan Dr. Majid. Kufikia hapo tumefikia kikomo cha kipindi chetu cha leo, na kwa niaba ya wenzangu Abdulkadir na dada yetu Muna ambaye yuko safarini sasa hivi kuelekea Lamu, ndo hakuweza kuungana na sisi, natoa shukrani zangu za dhati na kwa wote waliohudhuria na waliochangia katika kipindi cha leo. Kukushukuru Dr. Majid kushirikiana na sisi na kukubali mwito wetu na kwa kutumia wakati wako na utaalamu ulionao. Tumwomba Mungu akubariki, akuzidie maarifa, akuzidishie maarifa, na inshallah tukikutaraji siku nyingine uwe mwepesi wa kuungana na sisi.
Shukran, inshallah.
Kufikia hapa Jumapili ijayo inshallah tutakuwa na mgeni mwingine kama ilivyo ada. Tutafunga kipindi chetu kwa dua kama tulivyoanza kwa dua kama ilivyo ada. Wazee wetu Sheikh Abdallah Fadhil na Sharif Hassan Albeti, mmoja wenu ajitolee kutufungia kwa dua inshallah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi inni maghlubun fantasir, Rabbi inni maghlubun fantasir, Rabbi inni maghlubun fantasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baiti tayyibin at-tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.
Amin ya rabbal. Shukran wa jazakallahu khairan Said Hassan Albet. Kufikia hapa ni mwisho wa kipindi chetu, na tuwakumbusha tu kwa kipindi hiki kwa wale ambao hawakupata mwanzo ama hawakuweza kujumuika na sisi usiku wa leo, watakipata asubuhi mapema sana katika chaneli yetu ya YouTube ya Sauti za Lamu. Wabillahi taufiq.